Endelea na sehemu ya 7 msikilizaji, msimu wa 3 wa simulizi yetu iitwayo Nihukumiwe Tena. Tulipokuwa tumeishia ni pale jinsi alipokuwa ameondoka kwa mwendo wa winga wa Kariakoo anayetembea kama hakanyagi chini wanapokuwa wanawahi kufuata bidhaa huku mwa mteja. Simu yake ilikuwa iko hewani kumpigia Carlos na Sureia. Alikuwa anataka kuongozana na watu wawili kwenda huko Tongoni. Tongoni kulikuwa ni tongo kweli kweli yani. Mtu kama hayuko vizuri kwenye mapigano alikuwa anahitaji kwenda huko na polisi walio na silaha ili kuweza kutoka kwenye mikoa hiyo akiwa yuko salama. Carlos na Zureia walifika alipokuwa anawasubiri Genesis wakiwa na begi ambalo lilikuwa na silaha za kazi. Walikaa hapo kwa zaidi ya dakika 20 kupanga bastola kwa upande wa Zureia na Carlos, huku Genesis alikuwa anafunga mapanga yake mawili pamoja na silaha nyinginezo. Genesis alionekana kuwa serious sana siku hiyo sivyo kwa kawaida. Carlos na Zureia walijiandaa na wao pia. Baada ya kila kitu kuwa tayari, walisogea mpaka mwanzoni kabisa mwa mtaa wa maboma mawili. Palikuwa na baa hapo, waliingia humo kupoteza muda. Jua lizame na wao wazame ndani zaidi ya maboma mawili kwenda Tongoni kumsaka Raso. Je, walifanikiwa? Endelea na mimi katika sehemu ya 7 nitakujuza. Ni kwamba simulizi ambayo napata kusikiza msikilizaji inaitwa Nihukumiwe Tena. Tulikuwa na msimu wa kwanza, wa pili, huu ni wa tatu. Tulikuwa na sehemu ya kwanza, hii ni ya 7. Na kama ndo mara ya kwanza kuipata simulizi, basi nakukumbusha tu kwamba ndani ya SMix hapo kuna kunaipata mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Na YouTube channel ni Simulizi Mix, na WhatsApp kama unatumia iPhone natucheki kupitia 0677 062 012. Sasa kwa kutulia, mambo ni mengi sana, lakini dakika na kujuza kila kitu kuhusiana na story hii ya Nihukumiwe Tena. Kiza kiliingia ndani ya Tongoni majira ya saa 3 usiku, bado watu walikuwa wanakatiza katiza mitaani. Gari ya Genesis ilifika kwenye mitaa hiyo, watu wazima na watoto walikuwa wanaitazama gari hiyo kwa macho ya husda. Wengi wao walijiuliza gari nzuri kama hiyo inafuata nini kwenye mitaa yao hiyo. Pa pa, sauti za mawe mawili yakitua kwenye kioo cha gari hiyo yalisikika. Genesis, Carlos na Zuleia walishangaa kuona watoto wadogo wakiwa wanaipiga mawe gari hiyo na wakiwa wamekimbia. Tumekosea kuingia namna hii ndani ya hili eneo. Genesis aliongea akitupa macho yake nje. Vijana walizidi kuongezeka kulitazama gari hilo. Sasa saa 3 usiku ilifuata nini kwenye mitaa hiyo? Huku walikuwa hawafungamani kabisa na watu wa kipato cha juu. Wanapoiona gari kama hiyo basi waga wanaingiwa na shaka kwamba imefuata nini huko. Nitashuka kuongea nao, mtanisubiria humu kwenye gari. Hapana, usishuke, mazingira ni ya hatari sana haya. Umeona vijana namna walivyoweka vidole vyao hivyo, na wengine wameingiza mikono ndani ya makoti yao. Ni wazi kwamba wana silaha ndani ya mavazi yao. Usitoke, turudi tu tukajipange upya. Unaogopa? Hapana, siogopi. Ila nahofia ni raia wa kawaida tu, hivyo kuwapiga haitakuwa busara kabisa. Kama wanataka kupiga, basi watapigwa. Na watapigwa haswa. Nimekuja hapa kumfuata Raso. Yeyote atakayeleta za kuleta hapa basi mimi nitamfanya vile anataka yani. No, Genesis, usifanye hivyo tu. Wajui watu wa eneo hili wewe. Haya ndio maisha yao. Hata kama utakuja wakati mwingine, haya ndio maisha yao. Genesis alimtuliza Zuleia ambaye alikuwa anajitahidi kuweza kumzuia asishuke kwenye gari. Alishuka na sawa waliokuwa mbele yake walikuwa ni wananchi kadhaa ambao wote walimtazama na kumshangaa sana. Namna alivyokuwa ananukia tu iliwapa taarifa kwamba alikuwa ni mtu wa maisha ya aina gani. Vijana walipisha njia na katikati yao alitokeza mzee mmoja ambaye alikuwa amevaa suti nyeusi. Alivuta sigara yake mara kadhaa kisha akamtazama Genesis kwa jicho la dharau sana. Mtoto wa malaya, umefuata nini hapa? Mzee huyo alitoa kauli chafu kwa Genesis ambaye aligeuka nyuma kuona kama anaweza kumuona huyo mtoto wa malaya ambaye alikuwa ametajwa hapo. Hakumuona mtu zaidi yake na watu walicheka kitendo cha Genesis kugeuka kutazama kama kuna mtu. Nazungumza na wewe uliyezaliwa kwenye danguro na umekuwa kwa pesa za uchu mama yako. Mzee huyo mwenye kinywa kichafu zaidi ya jalala la matunda mabovu lilimkuta jambo kabla hajasema chochote kile wala hajamaliza kauli yake hiyo. Genesis alitupa kiwembe cha kuchanja ambacho kilimchanja mdomo wa chini na nyama yote ikaenda chini. Waliomwona Genesis wakati akiwa anaingiza mkono kwenye mfuko wa suti yake na kunyosha mkono, lakini hawakuweza kukiona kiwembe ambacho kilienda kunasa kwenye fizi za chini za mzee huyo baada ya kukata mdomo wake. Mzee huyo bwana hakuamini kilichotokea ndani ya sekunde chache. Damu nyingi sana zilivuja kwenye jeraha hilo. Vijana walishangaa baada ya kugundua kwamba kipande cha nyama kilichodondoka chini ilikuwa ni lips ya mzee huyo. Kabla sijaja hapa, Sijawahi kukutana na mwanadamu ana kinywa kichafu kama wewe. Pengine ulitakiwa kuwa bubu wewe. Hufai kabisa kuwa na kinywa. Kinywa chako ni kichafu kuliko choo cha walevi. Genesis aliongea kwa akiwa anamkaribia mzee huyo, watu walirudi nyuma. Genesis mikononi mwake alikuwa na wembe ambao alikuwa anauzungusha kwenye kiganja chake. Waliona walijua kwamba kuna hatari iwapo kama mtu huyo atautupa. Watu waliogopa kutolea lipsi zao za kupozea chai. Yangelikuwa ni maamuzi yangu, ningekutoa huu mdomo. Genesis alimwambia mzee huyo ambaye alinama chini akivuja damu mdomoni. Kundi la vijana waliokuwa wamekuja nao walirudi nyuma nyuma wakimwogopa sana Genesis. Kile alichokuwa amekifanya ukichanganya na sauti yake nzito, wahuni matumbo yalilegea, sio mchezo. Genesis wakati akiwa anatazamana na mzee huyo alisikia mtu akiwa anapiga mluzi. Ghafla kundi la watu wote walikimbia. Sio watu wazima, sio watoto, wote walikimbia kujificha majumbani mwao. Eneo hilo lilibaki kimya sana na kuwashtua Carlos na Zulei ambao na wao pia walishuka haraka kwenye gari kwa sababu haikuwa ishara nzuri. Kundi la vijana wanne wakiwa na vishoka mikononi mwao walikuja kwa mwendo wa taratibu sana. Genesis aliona wakija wakiwa wanajiamini sana. Kundi hili la watu hawa wanne ndio lilitishia mpaka polisi na hivyo vishoka vyao. Carlos na Zulei walitaka kuchomoa bastola zao, lakini Genesis aliwazuia wasifanye hivyo. Walifika kwenye eneo hilo, mzee yule alimnyoshea kidole Genesis huku akiwa anaonyesha jeraha lake. Kijana mmoja alipandwa na hasira akarusha kishoka chake kwa nguvu. Genesis alikikwepa na waliokuwa nyuma yake walikikwepa vile vile, na mwisho kilienda kuishia kwenye kioo cha gari. Alikuja wa kwanza kwa kasi akakata mkono wa kulia ulikwepa na Genesis, akakata wa kushoto ikaenda na hewa. Akazungusha kishoka na kujaribu kumpiga na mpini akiwa amekamata kwa mikono miwili, na hapo ndipo alipopigwa vibao viwili vikali sana mpaka akahisi ubongo wake unatikisika. Aliyumba yumba huku akiwa anatafuta pa kuweza kushika. Akaona dunia inazunguka. Alipoenda chini alijaribu mara kadhaa kuinuka, lakini juhudi zake hazikufanikiwa. Wenzake walishangaa kilichotokea. Ilikuwa ni chap chap sana jamaa kujaribu kufanya shambulizi, lakini akapigwa mabanzi mawili, akaenda chini anashindwa kuamka. Wapili na watatu walijipanga, lakini Genesis alinyosha mkono juu kumaanisha kwamba asubiri kwanza. Mimi sijafundisha kuwapiga watu kama nyie. Bado mna mifupa laini sana na hamna utimamu wa mwili. Mpo taratibu sana ndugu zangu, sitaki kabisa niwaachie vilema na. Genesis aliongea, lakini ghafla kishoka kilitupwa kwa nguvu zaidi. Alikipangua kwa nguvu pia kikimkosa kumgawanya kichwa chake. Alitupa kishoka hicho hakuwa miongoni mwa hao watatu. Alisimama nyuma yao, na wakati huu ambao Genesis alikuwa anamtizama jamaa, alikuwa anawasha sigara yake. Unaongea sana wewe. Watu wenye uwezo mkubwa tuongee kama wewe. Mtu huyo alirushiwa juu vishoka viwili, wakati vikishuka alienda kwa kasi na kwenda kukita kwenye mabega ya Genesis. Kisha ukimya ulifuata baada ya tukio hilo la ghafla sana. Aliinua macho yake kuona kama amemvunja mtu huyo. Alishangaa kuona vishoka viligusa kidogo tu, wala hata havikufika moja kwa moja kwenye mabega ya mtu huyo. Genesis aliweka mikono yake kuzuia nguvu za mtu huyo. Genesis alipomtazama usoni mwanaume huyo aligundua kwamba alikuwa ni mtu mzima kidogo. Haraka alitambua mazoezi ndio yaliyomfanya mtu huyo kuonekanika umri bado, lakini miaka yake ilikuwa imesogea sana. Baada ya tukio hilo, mwanaume huyo alirudi nyuma na kuvitupa chini vishoka vyake. Nimekubali, hakuna haja wewe kupambana na sisi. Tuambie umefuata nini kwenye eneo letu ile wakati wa usiku? Mwanaume huyo aliongea huku akizidi kurudi nyuma taratibu. Aligundua kukaa karibu na mtu huyo ilikuwa ni hatari sana. Genesis alijifanya kutabasamu, lakini kutoka ndani moyo wake alikuwa amekasirika sana. Alitabasamu ili kumtoa wasiwasi mtu asiogope kama ambavyo alikuwa anaogopa. Babangu amepotea zaidi ya miezi miwili sasa. Nimepata taarifa kwamba kuna mtu anaitwa Raso. Ni mtu ambaye anaweza kunipatia msaada. Nimefika hapa kuonana naye. Naomba mnielekeze alipo. Nahitaji sana msaada wake. Genesis aliwaambia watu wao na wao walitazamana baada ya kuyasikia hayo. Wewe umemjulia wapi Raso? Mwanaume yule ambaye alikuwa mkubwa kupita wale vijana wanne aliuliza huku akiwa anasogea alipokuwa amesimama Genesis. Nimepewa tu taarifa na mtu, hivyo nikaona sio mbaya kama nitafika hapa haraka sana iwezekanavyo. Mtu tu kakwambia? Huyo mtu ni nani? Hilo lipo nje ya kile ambacho naweza kukuambia. Hasa kama unaleta dharau namna hiyo, utaweza kuonana na Raso kweli? Nitaweza. Ikishindikana kwa amani basi tutumia silaha. Lazima tumpate huyo mtu kivyovyote vile. Sio rahisi kumpata Raso. Ni moja kati kazi ngumu sana. Tena kama haumfahamu hata kwa sura unaweza ukapishana naye hivi na usimfahamu kabisa.
Mwanaume huyo aliongea huku akiwa anaokota vishoka vyake. Vijana wake walimuokota yule mzee, wakamuokota na mwenzao ambaye alikuwa bado amelala chini. Wakaondoka taratibu na kumwacha Jenice akiwa anawasindikiza kwa macho. Hawaliokuja leo hawakuwa watu wanaweza kivyote vile. Mtu mmoja tu alitosha kuweza kuwadhibitishia watu hao walikuwa ni zaidi ya hatari. Ilionekana kumpata sio kazi rahisi. Carlos alimwambia Jenice ambaye alibaki akiwa amesimama akiwatizama wakati akiwa anapotea. Tutampata tu, twende ndani zaidi. Watu wameona alichokifanya hapa, hakuna atakayekuwa tayari kutusaidia. Hapa na mimi nipo, nitawapeleka alipo Raso, ila mtanilipa pesa kidogo ili niweze kujikimu mahitaji yangu hasa ya chakula. Sauti ya mwanamke mmoja ambaye alikuwa amesimama kwenye kiza hivi ilisikika, na wote watatu walipogeuka kumtazama walimfuata mwanamke huyo. Upande mwingine wa simulizi, nataka wote waliohusika kwenye huo mpango wahojiwe zaidi. Kwanza walitumia gharama kubwa, na jambo la pili hakuna walichofanikiwa kufanya. Nasikitika kusema kwamba walifanya jambo bila kulichunguza. Kulikuwa na ulazima wa kukaa chini na kujiuliza kwa nini George Peter Mazinge awe na ujasiri wa kutoa kitabu ambacho kinamshambulia rais moja kwa moja. Kitabu kinalishambulia jeshi la polisi. Askari wale watatu wameenda jela wakati ambao walidhani kwamba kila kitu kipo sawa. Haya, mahakama nayo imekumbwa na mtikisiko mkubwa sana. Wapo watu ambao wamepoteza kazi na kuna watu ambao wameenda jela kwa kesi ile ile ambayo ushahidi ni kile kitabu. Hivyo jeshi pamoja na idara ya usalama wa taifa walipotaka kumuondoa George, walitakiwa kukaa chini na kutazama ni kwa namna gani George aliweza kupata ujasiri wa kuweza kutoa kitabu kama kile. Haya, mwisho wa siku imekuja kugundulika George Peter Mazinge ana utajiri wa dola bilioni 4 za Kimarekani. Kiasi kikubwa kuzidi hata cha bwana Hossein Omari Gitwa ambaye anahesabika kama mtu tajiri zaidi hapa nchini kwetu. Haya, ni yeye huyo ambaye aliwahi kujiita Mark Bernard Cornet miaka ya nyuma. Aliondoa genge la madawa kulevya ambalo wengi walizani kwamba litaishi na kutusumbua hapa nchini kwa muda mrefu. Nyuma ya uandishi wake George Peter Mazinge kuna mambo mengi sana ambayo ameyafanya. Mengi sana. Mimi niliwahi kuongea naye mara kadhaa nikamuuliza kama yeye anadhani kwamba lini serikali itatambua ilipo Black House. Aliniambia kwamba hiyo haitakuja kutokea mpaka pale mshirika mmoja wa kundi Drills atakapotoa siri hiyo. Kikao kilikuwa kinaendelea ndani ya MIO leo, walikuwa wanajadili hasara kubwa iliyokuwa imepatikana ndani ya jeshi baada ya Madam Elo kuwa na mpango kumhoji Peter Mazinge. Jenerali Theobald na vijana wake waliendelea kufunua ukurasa kwa ukurasa namna ambavyo hali ilivyokuwa imebadilika toka wakati ambao George alitoa kitabu chake. Watu waliotakiwa kukamatwa walioonyeshwa kwenye orodha. Wa kwanza kabisa alikuwa ni Robert Akazi. Wa pili alikuwa ni Madam Elo. Walitakiwa kwenda kutoa majibu mbele ya kikosi cha MIO. Mambo yalikuwa yanawageukia bwana Robert Akazi na Madam Elo. Baada ya kushindwa kujua wapi alipo mwandishi Peter Mazinge, sasa ilikuwa ni zamu yao kwenda kwenye mikono ya kikosi hicho hatari sana. Upande wa Mona alikuwa ni mtu mwenye mawazo zaidi kwa sasa. Driscoll mmoja wao alikuwa ameshindwa kabisa tena kusonga mbele zaidi, na yote ni kuhofia usalama wa hapo walipo. Mjanja ambaye alikuwa anadukua mawasiliano yao alikuwa tayari muda wote ule. Hivyo na wao pia walichagua kutulia kufanya jambo hilo mpaka pale kila kitu kitakapokuwa sawa. Baada ya kujifungia ndani kwa muda mrefu akibadili hesabu zake kuwa matokeo, alitoka na kwenda kwenye chumba cha Dija. Alimkuta mtupu kama alivyozaliwa. Haikuwa na tatizo, wote walikuwa ni wanawake. Haraka Dija alichukua chupi yake na kuvaa. Alifuata t-shirt yake kisha akavaa track nyeusi. Mona alitabasamu baada ya jambo hilo. Unanikumbusha kipindi ambacho nilikuwa nafanya kazi kwenye mgahawa mmoja hivi wa kahawa katikati ya jiji. Nilikuwa natakiwa kuwa na muonekano mzuri sana. Hivyo ni mara nyingi sana nilikuwa nakaa bila nguo. Mona alimwambia Dija ambaye alitabasamu kusikia hivyo. Mara ya kwanza alipoongea na Mona alikuwa anamuogopa kiasi, ila kwa sasa hivi ashaanza kumzoea. Nataka unisaidie kitu kama utaweza. Kitu gani? Na jambo linanitatiza sana. Kama mtaweza kunisaidia basi nitakupatia chochote utakachokuwa umehitaji kutoka kwangu. Ni kitu gani ambacho nataka nikusaidie? Kinahusu babangu alipo. Baba amewahi kuniambia akili ya mcheza kamari inafanya kazi haraka na kwa usahihi zaidi pale ambapo anapokuwa mwishoni mwa pesa yake ya kumalizika. Na hakika uwezo wako wa kufikiria ni mkubwa, basi hebu niambie ni wapi nakosea kwenye kupata jibu kati ya vitu hivi: tamaa, rushwa, kiza, kitabu, serikali na jeshi la polisi.
Ni wapi nakosea? Mona alimwambia Dija mambo hayo akijua vyema kabisa hakuna atakachoelewa Dija, lakini haikuwa hivyo. Mimi nitakusaidia, ila na wewe nataka utimize ahadi yako. Kama hutatimiza basi jua hapa mimi nitaondoka. Na kwa hiyo chochote ambacho utaniomba mimi nitakupatia vile unavyotaka wewe. Sawa, jambo la kwanza kwenye maisha, ukifungia akili yako sehemu moja, hasa unapotafuta jawabu juu ya tatizo fulani hivi, moja kwa moja unakuwa umeferi. Kwa sababu utazunguka zunguka we, mwisho wa siku utarudi pale pale ulipokuwa umeanzia. Umeshindwa kupata jawabu kwenye hiyo hesabu yako kwa sababu umebaki kwenye njia moja. Tamaa ni za Rais Dr. Dionisi Magobi. Rushwa ni ile ambayo Dr. Tondolo na ile kampuni ilifanikiwa kumpatia Dr. Dionisi Magobi na wakafanikiwa kuweza kuingiza zile dawa hapa nchini. Kiza ni ile hali ambayo walikuwa wamepitia watu wa huduma za afya pamoja na wagonjwa walikuwa wanazitumia zile dawa pamoja na vifaa tiba. Hawakuelewa ni wapi walipokuwa wamekosea. Kitabu ndio mwanga wa kuweza kuwatoa kwenye kiza watu hao. Wakafunguliwa macho na kuona mwanga juu ya kile ambacho kilichokuwa kinawasumbua. Serikali na jeshi la polisi ndio waanga wa huo mwanga wenyewe. Kwa kuwa waliwapeleka watu kizani, wao walikaa kizani zaidi. Mwanga ulipokuwa umekuja, hakuna alichoweza kuona mbele zaidi ya kuumia tu macho na kushindwa hata kusonga mbele. Ili wa stop, stop. Hebu kwanza acha. Wewe ni nani? Umejuaje haya na sijawahi kabisa kumfafanulia mtu yoyote yule? Mwana aliuliza swali kwa mshtuko mkubwa sana. Dija alifafanua fumbo ambalo si kawaida mtu wa kawaida kama yeye kulielewa. Alifafanua fumbo na kuliacha uchi. Ndani ya muda mfupi tu Mona alishaanza kuhisi mtu huyo sio wa kawaida. Watu kama mimi tunaitwa Raso au Master of the Dark Art, yani wataalamu wa sanaa ya giza. Dija alitoa jibu hilo huku akitupa kikombe cha udongo chini na kikombe hicho kilipotea baada tu ya sauti ya mpasuko wake. Mona aliruka na kusema mbali kabisa. Hakuamini macho yake kilichofanywa na mwanamke huyo mwenzake. Dija ni moja kati ya raso au walimu wa sanaa ya kiza. Je, atasaidia kwenye kumpata George alipo au mambo yataendelea kwa hivi alivyo? Baki na mimi katika sehemu ya 7 niendelee kujuza msikilizaji wa kilichojiri. Ndio, huyo ndo mwite Dija. Anaonyesha maujanja yake hapo. Ukihitaji kujua kuhusu mimi, tutapoteza muda. Nina mengi sana ambayo niliyoyapitia mpaka ni ngumu sana kuweza kuchagua ni lipi ambalo nikusimulie. Ila tu tambua uwezo wangu wa kufikiria ni mkubwa sana. Ndio maana waga sipati tabu sana kutafuta maudhui ambayo natengeneza na kwenda mtandaoni. Nitafunua sehemu ambayo umeshindwa kuipata, ila ombi langu naomba tu unitimizie kile ambacho mimi nataka. Dija aliongea huku akiwa anaokota kikombe kikiwa kizima kabisa pale chini ambapo kilipasuka na kupotea. Mona alisisimka sana mwili wake. Kikombe hicho kilipotea kwenye mikono ya Dija na kwenda kuonekanika mezani. Mona aliamua kutabasamu ili kuweza kuficha hofu yake ambayo ilikuwa inamzidia sasa. Unawezaje kufanya hivyo? Mona kauliza na kutaka kugusa kile kikombe, aligusa hewa. Kikombe bado kilikuwa kwenye mikono ya Dija. Alipomtazama Dija alitabasamu na kikombe kile kilikuwa ni vipande kama alivyokuwa amekitupa pale mwanzo. Hapa anacheza na akili yako tu. Kikombe kilishavunjika muda mrefu sana. Nilipokitupa pale chini, ile sauti ya mpasuko wake ulioisikia ndio kitu cha mwisho kabisa halisi ambacho ulichokuwa umekisikia kwa mara ya mwisho. Mengine yote yaliyofuata hapa mbele ni mazingara tu, namna jinsi ambavyo tunaweza kucheza na udhaifu wa mwanadamu. Oh my God. Hebu naomba nifundishe na mimi. Nataka kufundisha ila huwezi kabisa kuwa kama mimi. Na mambo ambayo utaweza kuyafanya ni madogo madogo na sio mambo makubwa. Pia kuna wakati mtu akifundishwa uwaga mambo yanamshinda na utaishia kuonekanika ni muongo tu sasa. Hiyo sio nzuri. Kwa hiyo unaweza kujua alipo babangu, naweza kujua mazingira aliyopo, ila siwezi kujua ni wapi alipo. Niambie mazingira yakoje? Kwa kuwa ni binti yake wa karibu sana na unapitia kipindi cha upweke namna hii, basi eneo ambalo yupo George ni eneo lenye upweke uliopitiliza. Hivyo ili asipoteze maisha kwa msongo wa mawazo, basi ile hali ya upweke mnaipunguza nyie ambao mnakuwa mnamwazia kwa muda mrefu. Mnagawana lile gumu zaidi analopitia. Sehemu aliyopo ni mazingira ambayo yana ulinzi mkali sana. Na ndio maana kuna taarifa yote ambayo imemfikia mtu wake wa karibu ni wapi alipo, hata kwa chembe ndogo sana. Hivyo kama mtamtafuta George, mnatakiwa kutazama maeneo yenye ulinzi mkali zaidi kwa Afrika Mashariki. Nadhani hakuna sehemu zina ulinzi mkali zaidi ya Ikulu. Chunguzeni Ikulu ipi ambayo itakuwa inamficha George. Kama sio Ikulu basi eneo lolote lile ambalo lina ulinzi mkali sana. Inawezekana ikawa hivyo, lakini Ikulu hii hapa nchi yetu haina uwezo wa kuwa na ulinzi mkali sana wa kuweza kutufanya sisi tukashindwa kuweza kutambua kama baba yetu yuko pale. Hata Ikulu ya Tanzania pia ndani yake ina watu wetu, hivyo taarifa tungeweza kuipata tu kwa namna yoyote ile. Ila nashukuru kwa sababu umeweza kutambua kwa babangu atakuwa amefichwa kwenye eneo ambalo lina ulinzi mkali sana. Sisi tutapekua na tutafuta eneo hilo, na hujanifafanulia hesabu yangu, lakini hesabu yako sehemu moja ambayo inakosewa imekosa mtu kutoka nje ya kile ulichoandika wewe. Ukipitia kitabu cha Hayawezi Kutokea Nchini Kwetu, ndani yake kuna watu ambao walikuwa wanamfuatilia Dr. TXO wakati wa harakati zake zote za kutaka kufichua lile jambo. Walimfuata mara kadhaa kana walitolea nje. Hivyo waliamua kukaa pembeni kuona ni namna gani ambavyo wanaweza kuja kunufaika na kile kitabu. Baada ya maji kuzidi unga, kwa upande wa TXO walianza kumtafuta ili wampe msaada, lakini walishachelewa. Kipindi hicho tayari TXO alikuwa ameshatua mikononi mwa Cornet, mtu ambaye alishuhudia TXO akiwa anajitupa pale darajani na akajitupa kwenda kumuokoa, la sivyo alikuwa anakufa na siri yake moyoni mwake. Watu hao walipata taarifa kwamba TXO yupo mikononi mwa Cornet, hivyo walingoja wakati ambao taarifa hiyo ingetoka hadharani. Walishapanga kwamba mtu ambaye angeitoa taarifa hiyo ni huyo huyo ndiye Macmillan Cornet. Walipona Mwaiji Peter Mazinge ametoa hicho kitabu, basi wakajua moja kwa moja ni yeye. Hao ndio watu ambao wamekuja na kumteka na kumpeleka kwenye eneo hilo la siri la ulinzi mkali sana. Sasa kazi kwako kuitafuta hiyo sehemu. Asante sana na Mungu akubariki sana. Kama ningejua kuwa hazina hii hapa nipo nayo hapa ndani basi nisingepata tabu. Asante sana Dija. Kwa hakika nilikuwa niko sahihi kabisa sana kuhitaji wewe. Mona aliongea hivyo na kutaka kutoka ndani, lakini Dija alimkumbusha kwa bado hajamsikiliza kuhusu shida yake. Okay, niambie nini ambacho nataka? Nataka faragha na Gerard. Sorry, hilo ni jambo gumu sana kwa sababu Gerard ana mtu wake humu ndani. Sidhani kama ni gumu kuliko hilo ambalo nililokusaidia mimi. Jibu la Dija likamkata kauli Mona. Hili jambo la Dija kutaka faragha na TXO lilikuwa ni gumu kwa sababu Dr. Christina alikuwa mtu wa TXO. Dr. Christina ndiye daktari ambaye aliyeupigania uhai wa TXO, na kwa baraka ya Mwenyezi Mungu TXO alibaki hai baada ya ajali mbaya ya kujigonga kwenye miamba. Leo mwanamke mwingine anamhitaji mwanaume huyo. Hilo lilikuwa ni jambo ambalo hakutakiwa kabisa kulisikia kabisa Dr. Christine. Mona alicheka kidogo, kicheko ambacho wazi hakujua kinatokea wapi yani. Okay, nitamwambia Gerard kuhusu hilo. Ye atajua afanye nini. Sawa, nitasubiri. Usiache kumwambia, ni muhimu sana kwa kutimiza, maana ni sehemu ya kazi yake. Dija alipigilia msumari wa mwisho kisha alipanda kitandani. Mona hakumuelewa Dija kwa nini alikuwa anataka jambo hilo wakati alishaambiwa mtu huyo alikuwa na mtu wake. Mona alitoka kwenye chumba hicho na kwenda moja kwa moja kwenye chumba cha Druids. Tumepata kazi ya kufanya. Macmillan Cornet amefichwa kwenye maeneo ya siri na yenye ulinzi mkali sana kwenye nchi za Afrika Mashariki, na sidhani kama itakuwa ni nje ya nchi hizi mbili. Mona aliwaambia Druids ambao moja kwa moja waliwasha mashine zao za kazi. Kazi ya kuyapekua maeneo hayo ya siri na yenye ulinzi mkali ilianzia hapo hapo. Tukirudi upande ule, mwanamke ambaye alikuwa anamuongoza Genesis na wenzake kwenda kwa Raso, huyo anayepatikana Tongoni, aliwafikisha nje ya nyumba moja, lakini ilikuwa ni ya siku nyingi sana. Kuta zake zilikuwa zimechoka na hata paa lake la nyumba pia lilikuwa ni kuukuu. Chumba cha tatu kushoto ndio chumba chake. Mwanamke yule aliongea akajiziba sura yake kwa upande wa kanga na kunyosha mkono wake kwa Genesis ambaye alipopasa mfukoni hakuwa na chochote kile. Tusubiri tutoke, kuna pesa nitakupatia ikusaidie. Genesis amebeba na mke huyo. Mama huyo alirudi nyuma na kusogea kwenye kiza akajificha. Hakutaka watu wafahamu kwamba yeye ndiye alikuwa amewapeleka watu hao nyumbani kwa mtu huyo. Genesis alisukuma mlango wa mbao akawa ni wa kwanza kupiga hatua kwenda humo ndani. Karosi aliingia na kumfuata mtu huyo. Zureia alibaki nje kuhakikisha mtu wao hatoroki. Korido ndefu ilikuwa na taa moja pekee ambayo ilikuwa inasinzia, na hii ni kutokana na taa hii kuwa ya muda mrefu sana. Chumba cha tatu kushoto Kilikuwa hatua mbili kutoka alipo Genesis. Ghafla taa ile ilizima na upepo ukapita. Mlango ulijibamiza na kujifunga. Genesis na Carlos vinyweleo viliwasimama, ishara ya kwamba kiumbe kilichopita haikuwa cha kawaida. Mmefuata nini hapa nyinyi yatima? Mbona kama mmekuja kuniharibia usingizi wangu? Sauti ya mtu ilisikika lakini hakuonekanika alikuwa amesimama wapi. Genesis alifumba macho na kukunja vidole vyake. Alitaka kusikia mapigo ya moyo ya mtu huyo. Aliyasikia kidunda mgongoni kwake. Hivyo mtu huyo alikuwa amesimama mgongoni kwake hapo, ila sauti yake alikuwa anaituma kutokea mbali. Genesis alichokifanya ilikuwa ni kugeuka na kiwiko. Ilikuwa ni kosa kubwa sana. Alipigwa teke kali la mbavuni. Limtupa akaseleleka mpaka mlangoni. Kijana huyo alikuja kwa kasi akapiga shuti akitaka kumtumbua kabisa Genesis ambaye alikuwa amelala chini. Alipiga hewa. Bastola ilikuwa kisogoni mwake na aliyeshika alikuwa amemkamata pabaya sana. Ujinga wa aina yote ile utaondoka na maisha yako. Mimi mwenzako sijatengenezwa kupambana na watu kama wewe. Bado na damu safi na inanukia. Mifupa yako bado ni milaini sana. Hebu naomba nisikutie kilema cha maisha. Genesis aliongea kwa sauti yake nzito huko akiwa anakandamiza silaha hiyo kwenye kichwa cha mtu huyo. Basi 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 kiongozi wangu. Hebu naomba tuzungumze tu, naomba tuzungumze ndugu yangu. Mambo yanazungumzika kabisa. Utaniambia kila kitu ukiwa hapo hapo. Kwa nini umetuita yatima? Nisikilize, naomba unisikilize. Hakuna mtu anayeweza kuwa sawa anapokuwa mdomoni mwa bastola kama hizo bwana. Yaani hapa naweza nikakubali hata kitu ambacho natakiwa kukataa. Wewe weka hiyo bastola yako pembeni, alafu mimi na wewe tuzungumze vizuri. Mimi na wewe sio maadui eti. Utajibu maswali Yedo, hebu mwache kwanza bwana. Mwache apumue. Carlos aliona bora kuingilia jambo hilo. Taa ile ilikuwa inafifia kuwaka iliwaka hivi sasa na waliweza kumuona kijana huyo. Alikuwa bado mdogo ambaye hana hata miaka 30. Alikuwa bado hajafikia huko. Karibuni, kijana aliongea huko akiwa anafungua mlango wa chumba chake. Genesis na Carlos waliingia ndani ya chumba hicho. Palikuwa na ulimi wa godoro sakafuni uliokuwa umefunikwa na shuka ambalo lilikuwa limechafuka mpaka kubadilika rangi. Mabegi mawili ya nguo na karatasi nyingi za mikeka ya kamali iliyokuwa imechafuka kweli kweli. Ndoo yake ya kuogea na kopo ndo vyombo pekee vilivyokuwa vimeonekanika kwa macho ya kawaida. Bwana mdogo huyo, hayo ndio alikuwa mazingira ambayo aliamua kuingiza watu wao. Hayakuwa mazingira halisi ya chumba hicho, alifanya mambo yake ya kimazingira yakawa namna hiyo. Genesis na Carlos walikaa kimya wakati kijana huyo akiwa anakung'uta shuka ambalo lilikuwa lipo kwenye hicho kigodoro chake. Na wasikiliza ndugu zangu, sisi vijana wa Macmillan Connect tunamtafuta kwa zaidi ya miezi miwili sasa. Hatujapata taarifa yoyote ile, na Kibaha sasa hivi watu waliomteka wamekatwa ulimi na hawezi kabisa kuzungumza chochote kile. Inakuwa ni ngumu sana kwa upande wetu. Siku zinazidi kwenda na hatujui kama bado yupo hai au amekufa. Kwako ndo msaada pekee ambao uliobakia. Tunaamini kwamba unaweza kutusaidia. Genesis alimwambia kijana huyo ambaye alionekanika kufikiria kitu fulani hivi. Huyu Macmillan Connect mnamtafuta nyie ni yule yule ambaye namjua mimi au kuna mwingine? Wewe unamjua yupi? Hebu tuanzie hapo. Nilipokuwa mtoto hapa Dazul palichafuka kwa mateja. Ilikuwa nadra kukatiza mitaa pasi na kukutana na watu ambao walikuwa wamezama kwenye dimbwi la utumiaji wa madawa kulevya. Wakati hata mamlaka ya kuzuia na kupambana dhidi ya utumiaji wa madawa kulevya haikuwa na nguvu dhidi ya watu hao. Hata jeshi la polisi alikuwa na nguvu dhidi ya genge la Kwaseta. Genge likauza unga kama unavyouzwa unga wa ugali. Vijana wakaharibikiwa sana mpaka alipotokea Macmillan Connect na kuanza kuwachimba mkwala. Kumbe alikuwa serious bwana. Walipopuzia kile choko kama genge lote la lile madawa kulevya lilizika. Tena lilikufa kifo kibaya sana, kwani baada tu ya vifo vyao hawajasikika tena mpaka leo. Wewe ndio Macmillan Connect ambaye nayemjua mimi au kuna mwingine ambaye nyie mmekuja hapa kumuulizia? Hapana, ni huyo huyo, wala hakuna mwingine. Nyie hivi mlivyo ndio mnataka kujua alipo huyo mtu? Tupo wengi, si ni mmoja kati yao tu. Mna wengi kiasi gani? Jeshi kama la watu 100 hivi. Bado hamtoshi. Mngekuwa 1500 ni sawa. Watu 100 ni wachache sana. Kwa nini nasema hivyo? Vipi, kuna tatizo? Tatizo lipo na ni kubwa sana. Kwa sababu watu waliomchukua ni watu ambao wana nguvu kubwa sana na wamefanikiwa kuweza kumficha. Alipofichwa nyie hamwezi kabisa kumtoa kwa namna yoyote ile. Bado hamjafikia kiwango cha kuweza kushindana nao. Inawezekana unachosema ni kweli, lakini sisi tunataka tu kujua kwamba alipo Connect. Kuhusu kuwa na nguvu za kupambana nao au watu, hiyo tuachie sisi. Hata nikiwaambia haitawasaidia chochote kwa sababu mtabaki tu kutazama tu na hamtakuwa na msaada wa aina yoyote ile kwake. Nisikilize bwana mdogo.
Tuambie alipo alafu sisi tuachie kila kitu. Sawa basi, kikosi maalum cha jeshi Tanzania, Special Regiment Authority Operation TSRO, ndio kikosi ambacho kinachomshikilia mwandishi Peter Mazinge kwa muda wote toka alipokuwa ametoweka. Kikosi hicho ambacho kipo chini ya komando mwenye uwezo mkubwa Jenerali Binyemana kimemficha mtu huyo na haijulikani alipo, kwani kwenye kambi zote zilipo chini yao haonekani. Ila wao ndio wenye hao wanajeshi ambao wanakuwa wamekatwa ulimi na wanawasiliana kwa kutumia ishara tu za mikono ya kushoto. Lakini ni nani, kwa nini unajua haya yote? Nani ambaye amekupa habari hizi ambazo sisi tumeshindwa kabisa kuzipata popote pale? Mimi ni Master of Dark Arts. Hivyo wala hata msishangae kuwa na taarifa ambayo wewe mtu wa kawaida huwezi kabisa kuwa nayo. Mimi nafikiri tunakuhitaji wewe. Unaonaje kama ukafanya kazi na sisi? Huwezi kufanya kazi na mimi kwa sababu babako aliwahi kumuondoa mmoja kati ya watu ambao ni kipenzi chetu sisi. Toka muondoe mtu huyo, basi sisi wote kwa umoja wetu tukakubaliana hatutakuja kumpa msaada mwandishi hata kama kuna tatizo kubwa tutakalo limempata. Macmillan Cornet ni mtu mwenye kiburi na wakati mwingi amekuwa akijiona kwamba yupo sahihi muda wote. Na mbaya zaidi, anaamini sana katika nguvu zake mwenyewe. Anasema kwamba mwili wa binadamu uliumbwa hauna uimara ambao yeye anadhani kwamba yupo nao. Achana yale ambayo ameyafanya babangu. Hapo nazungumza na mimi. Pia ukiachana babako, hakuna Raso mwenye uwezo wa kuweza kufanya maajabu mbele ya TXO. Popote anapokuwepo TXO, basi sisi tunapoteza nguvu zetu moja kwa moja. Kwa nini? Kwa nini tunapoteza nguvu? Kwa sababu moyo wa TXO upo upande wa kulia wa kifua chake. Na hiyo ndio maana TXO ana uwezo wa kuweza kuona mazingara ya aina yoyote ile. Hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kini macho mbele ya yule mwanadamu. Na mtu anapojaribu kufanya hivyo anapoteza nguvu zake moja kwa moja. Janice alishusha pumzi baada ya maelezo hayo. Aligundua ni wazi kabisa hapa hawezi kuondoka na mtu. Aligundua wazi kijana huyo hawezi kabisa kukubali kwenda kupoteza nguvu zake huko. Okay, basi tusaidie sasa hivi. Najua unajua ilipo kambi aliyofichwa huyo ndugu yetu. Tusaidie japo jina tu. Sisi tukapate tabu wenyewe tu kutafuta ilipo. Naomba nisaidie tu mimi na msaada wako sitausahau kabisa. Janice aliongea kwa anapiga magoti, jambo ambalo kijana huyo alilikataa kabisa. Alimwomba anyanyuke kwani kufanya hivyo sio vizuri kabisa. Eneo aliloficha babako ni eneo la asili lenye ulinzi mkali zaidi nchini Tanzania. Eneo ambalo linalindwa kuzidi hata panavyolindwa eneo la hifadhi ya madini ya taifa. Jina lake lipo kwenye code name CXII X-base. Hapo ndipo alipo Joji na watu wengine wengi tu ambao wamefichwa hapo na serikali dhalimu ya nchi hiyo mpaka wakati wa kifo chao. Eneo la asili sana ambalo niwe muwazi tu sifahamu lilipo ndani ya Tanzania, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye amewahi kwenda huko kupeleleza na akarudi akiwa yuko hai. Huo ni msaada wangu wa mwisho kabisa. Sina msaada zaidi ya hapo. Kwanza akigundua kama nimewasaidia na kesi ya kujibu, naomba muondoke muda huu. Jenice alimwomba kijana huyo arudie ile code name, ilikuwa ni CXII X-base. Hapo ndipo alipokuwa amefichwa mwandishi wa Peter Mazinge. Baada ya kulipata jina la kambi ya kijeshi kinachoenda kutokea. Kwenye tucheke msikilizaji, bado tupo katika sehemu ya 7 msimu wa 3 ya simulizi yetu itwayo Nihukumiwe Tena. Macmillan Cornet ndio mwenye kiburi. Wakati mwingi amekuwa akijiona kwamba yupo sahihi na kila anachokifanya. Na mbaya zaidi, anaamini sana katika nguvu zake mwenyewe. Anasahau mwili wa binadamu ulioumbwa hauna uimara ambao yeye anadhani kwamba yupo nao. Naitwa Patrice Rwamango. Maneno ya kijana yule yalijirudia kwenye kichwa cha Genesis wakati akiendesha gari kurudi ndani ya Black House baada ya kumaliza kufanya mahojiano na yule Raso. Mara ya kwanza niliposikia kuhusu Raso nilizani kwamba ni jina la mtu. Kumbe ni aina fulani ya watu. Aise, nimeshangaa sana, kumbe wapo wengi. Dunia kadri inavyozidi kwenda mbele ndivyo ambavyo inavyozidi kuwa na watu wa ajabu ajabu sana. Genesis aliamua kuvunja ukimya uliokuwa umetanda ndani ya gari. Carlos alikuwa yupo kimya akionekanika kufikiria jambo fulani. Vizuri, yeye ambaye alikuwa amekaa siti ya nyuma alisogeza kichwa chake kwenye siti ya mbele. Mimi Cornet aliwahi kuniambia kuhusu hao watu. Nadhani kwenye hicho kitabu ndipo ambapo alipokuwa ana ugomvi nao. Aliniambia ni kundi la watu ambao anajua sana kuwakosea kwani ni watu wastaarabu sana. Zurehe aliongea na kuwafanya Jenice na Carlos kugeuza shingo zao nyuma kumtazama mwanamke huyo. Raso lilikuwa ni kundi la watu ambao walipenda sana amani. Japo roho za watu hazifanani, wapo ambao walikuwa ni wakorofi na walikuwa wanakorofisha kweli kweli. Mbona hujawahi kusema chochote kile kama alishakwambia? Hey, mimi sikujua kama wana maajabu yoyote yale. Nilichojua mimi ni kundi tu la watu ambao wanafanya mazingaombwe. Ndicho hicho tu. Ni hicho, ila aliniambia kuhusu ugomvi wao ulipokuwa umeanzia. Sema. Katika wale watu sita ambao Cornet alikuwa amewaondoa, waliokuwa wanahusika moja kwa moja na ile genge la Koseka, mmoja wao alikuwa anaitwa Frank Mabadi au Guneche, au kwa jina jingine alikuwa anaitwa Raso. Yeye ndio mwenye hilo jina, na hivyo watu wote wenye uwezo wa kufanya magic walikuwa wanaitwa kwa jina la mtu huyo ambaye alikuwa ni tapeli vibaya mno. Guneche alikuwa ni wa kwanza kufariki. Alifariki tarehe 31 ya mwezi wa 3 mwaka 2072. Akawa kwanza kabisa kufariki kwenye kundi lile, na inasemekana kwamba kabla hajafa alimwambia Macmillan Cornet kwamba hakupata faida kubwa kwenye madawa ya kulevya kwa sababu yeye ndo kwanza alikuwa anaanza. Licha ya kuomba sana msamaha, lakini Macmillan Cornet alipita na roho ya mtu huyo. Raso alipopata taarifa, walimtafuta kwa udi na uvumba mpaka wakampata. Wakawa watu wa kwanza kumfahamu Macmillan Cornet ni mwandishi George Peter Mazinge. Wakaingia naye kwenye mzozo kuwa hakuwa na sababu ya kumua mtu wao wakati sheria ipo, angempeleka mahakamani, kitu ambacho Macmillan Cornet alikuwa amepinga kabisa. Basi toka hapo watu wao hawataki kabisa kusikia kuhusu Macmillan Cornet. Zuleika alieleza kwa ufupi na kuwafungua masikio wenzake wawili ambao hawakujua kipenzi cha watu hao alikuwa ni nani, jina hilo la pamoja lilikuwa limetokana na nini. Nadhani tungefanya vizuri sana zaidi kama tungeweza kuondoka na yule dogo. Kumwacha pale tumefanya uzembe sana. Karusa kaongea akionekanika kujutia kumwacha bwana mdogo Patrice Ruamango. Bwana mdogo huyo alionekanika kujua mambo mengi sana na pia alikuwa ana connection kubwa ya kupata taarifa kuliko wao. Ameshasema wao hawawezi kufanya kazi. Janice alitaka kuongea lakini alisita baada ya kuona kitu kupitia vioo vya pembeni ya gari. Kulikuwa na gari ambayo ilikuwa inawafuata nyuma taratibu sana. Hii ilikuwa ni mara ya pili anaiona na hivyo akajihakikishia kwamba alikuwa yuko sahihi kabisa. Kuna gari ndofuata nyuma toka tulipokuwa tumetoka mpaka hapa. Kama nisingechezesha macho leo tulikuwa tunaenda kuchoma kibanda yani. Janice aliongea kwa anageuza gari. Carlos na Zuleia walishangaa sana kusikia hivyo. Safari iligeuka na haikuwa kwenda Black House tena, walienda nyumbani kwa Carlos. Walipoingia ndani ya nyumba hiyo ndipo walipogundua kwamba nyumba hiyo aliyokuwa amepanga mchora tattoo huyo ilikuwa imepekuliwa sana watu wasiojulikana. Walifika hapa washenzi. Ina maana kwamba anajua hata mimi kwamba nipo na nyie. Carlos aliongea kwa kuwa anaokota vitu vyake ambavyo vilikuwa vimezagaa sana chini. Hawa watu wana mtandao mkubwa sana. Sio kuwabeza. Umesikia Ruamango alichokisema kwamba hata kama tutajua alipo Cornet basi hatuwezi kumtoa wala hatuwezi kabisa kuwa na msaada. Inawezekana wakawa wanatufuatilia kwa ukaribu zaidi. Tupo ndani ya mfumo wao na nguvu kubwa inahitajika ili kuweza kujinasua. Tusiwe wanyonge kwa kiasi hicho. Tujiamini tu sisi tunaweza, na ndio maana Carlos alikuwa anataka kujibu kitu lakini Genesis alionyesha ishara ya kidole chake kwenye kinywa chake. Tayari alishasikia harufu ya mtu ambaye alikuwa ananuka damu za watu. Zuleia alienda nyuma ya kabati la Carlos, alibonyea pembeni ya kitanda hicho kwa kitamani kuchungulia hatua za watu wawili wakisimama mbele ya mlango huo ili zilisikika. Ilipigwa teke mpaka fremu ya mlango ikatikisika. Genesis aliposimama vinyweleo vilimsimama, ishara mbaya sana. Jamaa alipiga teke la pili kwa nguvu, mlango uling'oka pamoja na fremu yake. Aliingia mtu ana futi 6.5. Mwili mkubwa sana na mavazi yake ya kijeshi alikuwa anatisha sana. Alipogeuza shingo moja kwa moja alionana na Genesis. Alipotazama mikono ya Genesis alikuwa na gobole. Alitaka kupiga hatua moja lakini Genesis hakumruhusu mtu huyo kufanya kitu kama hicho. Chiki chiki pau pau pau. Genesis alimsambaratisha kichwa mtu huyo. Mwili wake ulienda chini na kishindo chake kikasikika. Aligeuka kwa kasi, Genesis akamgeukia mwingine lakini alishachelewa. Jamaa alidaka bunduki kwa nguvu akamtikisa mara mbili Genesis, kisha akamtupa mbali kabisa na bunduki ikabaki mikononi mwa mtu huyo. Jamaa alikoki bunduki hiyo akafyatua risasi mbili. Zilipiga godoro kwa Genesis alikuwa ameshajisukuma kaenda chini. Hatua za mtu huyo akisogelea walipokuwa wamejificha Genesis na Carlos zilisikika. Zuleia alijitokeza alipokuwa amejificha.
Mtu aligeuka kwa kasi. Zulea alimwahi mtu huyo na kufyatua risasi mbili zikapenya kwenye jicho la mtu huyo. Kwa mshtuko alioupata mtu huyo alifyatua risasi mbili hovyo. Moja ilimpata Zulea tumboni, alimfumua tumbo vibaya sana. Utumbo ulikuwa unaenda chini lakini aliudaka. Karosi ambaye aliinuka kutoka chini hakuamini kitu kama hicho. Genesis alikuwa kitandani haraka na kumkimbilia Zulea ambaye alikuwa amekaa chini akijitahidi kujisukuma alale, wakilazimika kurudisha utumbo ndani ya tumbo lake. Genesis alitaka kumgusa Zulea lakini binti huyo alitikisa kichwa chake kuashiria kwamba hakuna haja ya kuhangaika zaidi. Machozi yalimtoka Zulea. Alikuwa yupo kwenye sekunde za mwisho za maisha yake, na mtu aliyekuwa amesimama mbele yake alikuwa ni Genesis. Tukirudi ndani ya Batu, Jenerali Benyamana akiwa yuko ndani ya ofisi yake, simu ya taarifa ya ujio wa chopa ambayo ilikuwa iko mbali fulani ilisikika moja kwa moja kwenye simu yake. Alitoa amri kwa watu wanaolinda eneo la uwanja wa kutua chopa hiyo kwenye kambi hiyo kuiongoza vizuri mpaka itakapokuwa imetua chopa hiyo. Alivua mavazi yake ya jeshi akavaa suti yake safi, kipara alichokuwa nacho kichwani alikifunika na kofia yake. Miwani yake ya macho alivaa vizuri, kisha alivuta pete yake ambayo pia ilikuwa ni silaha yake muhimu sana. Alitoka kwenda kumpokea Simon Pino. Chopa ilikuwa imeshatua na gavana huyo wa jimbo la Arusha alikuwa anamsubiri mwenyeji wake. Walinzi wa eneo hilo hawakumruhusu mtu kuingia ndani ya jengo hilo kama si amri ya jenerali wa jeshi. Jenerali Benyimana alipomwona bwana Simon Pino alitanua mikono yake, walikumbatiana kwa furaha sana. Baada ya pale alikaribishwa ndani, moja kwa moja walienda kwenye ofisi ya jenerali huyo. Kambi ilikuwa ni kubwa na ilijengwa kisasa sana. Jengo moja la juu, lakini asilimia kubwa lilijengwa chini ya ardhi. Vipi, kuna fujo za aina yote ambazo alizoleta? Simon Pino akamuuliza Jenerali Benyamana huku akiwa anaweka sawa suti yake, kishikizo kimoja kilikuwa kimetoka kwenye eneo lake. Hajaleta ugomvi wa aina yoyote ile. Ila anachosumbua hivi sasa ni vitisho vyake tu. Kila anaponiona anafikiria kunitisha rafu. Unajua huyu ni mwandishi wa simulizi zile, hawa watu ni wajanja sana na wanajua sana kucheza na akili za watu. Wewe unachotakiwa kufanya ni kumsikiliza tu, wala hata usimuoneshe uoga wote ule. Kuna kitu ambacho kinanishangaza sana. Kitu gani? Amenisimulia ndoto ambayo sijamwambia chochote kile. Jenerali Benyimana aliongea huku sura yake ikionekanika kusikitishwa sana na jambo lile. Kama nilivyokuambia hapo kabla, George ni mtu ambaye ameiva kwenye sanaa za mapigano. Pia ana mbinu nyingi sana za kichawi ambazo wenyewe siku hizi wamezibatiza jina na kuziita mazingara au kiini macho, lakini kiukweli ni uchawi kabisa. Inaonekana uliongea kuhusu ndoto ukiwa hapo karibu naye. Anaweza kusikia sauti ya mtu kupitia ardhi mlioikanyaga pamoja na mkiwa mpo karibu. Ni mtu ambaye anapenda sana kuwaonesha watu kwamba ana maajabu, lakini maajabu hana yule. Twende nikaonane naye. Simoni Pino aliongea huku akiwa anatetemeka mkono wake wa kulia. Jenerali Benyamana aliona mkono huo ukiwa unatetemeka, akajua moja kwa moja. Alijikaza tu kuongea jambo kama hilo. Mbona umekuja peke yako? Nitarajia utakuja na wataalamu mje mmalize kabisa hiyo kazi mapema. Sisi humu ndani tunaogopa kuendelea kuishi na huyu mtu. Tutamuua au atatuua yeye kama anavyosema eti. Ah, umekuwa hivyo kwa sababu ya vitisho vyake. Sasa mimi nikwambie yule asikutishe hata mara moja. Niachie mimi nitazungumza naye na ataacha kutoa kabisa vitisho vyake. Jenerali Benyamana aliinuka kwenye kiti chake. Kikosi cha makamanda 8 ambao walikuwa wanaenda kuwa walinzi watakapokuwa wameingia kufungwa George. Makamanda hao waliokuwa na silaha za kutosha. Jengo lilikuwa na kamera za ulinzi nyingi sana. Watu waliendelea shughuli kuhakikisha kwamba kiharibiki kitu ndani ya mradi huo mkubwa wa jeshi la wananchi wa Tanzania kupitia kikosi chao cha kazi TSRO. Sawa. Walishuka ngazi wakakata kulia na kuongoza na korido. Mbele kulikuwa kuna mlango. Walipokuwa wamefika, Jenerali Benyamana alimulika kitambulisho chake na wote wakapita, yeye akiwa ni wa mwisho kuingia huko ndani. Huko ndiko kulikuwa vyumba alivyokuwa amefungiwa ndani ya kambi hiyo. Jenerali Benyamana aliongoza njia mpaka kilipokuwa chumba alichofungiwa mwandishi George Peter Mazinge. Walimkuta amesimama anatazama ngumi ambayo ilikuwa iko ukutani. Aligeuka na kuwaona watu hao wakiwa wanamtazama kwa macho makali sana. Makamanda walishakamata silaha zao tayari kwa lolote ambalo lingeweza kutokea. George Alimshangaa Simon Pino, alikuwa na sura kama ya Profesa Musa. Alisogea zaidi kwenye kioo ndipo alipogundua mtu huyo hakuwa Profesa Musa. Alitabasamu na kisha kuanza janja zake. Nilijua mtu aliyetengeneza mpango wa mimi kutekwa ni mtu ambaye ananijua kwa ukaribu sana. Haya, niambie unataka nini Profesa? Sema unachokitaka. Kumbe ni wewe unataka pesa zangu? Sasa ungesema mapema tu ningekupatia tu, hata haya maumivu nisingepitia. Yaani wewe, mimi sio Profesa Musa. Na pia sipo hapa kwa ajili ya janja zako hapa. Wewe ujanja wako unatakiwa kuwafanyia watoto wadogo na wasio kufahamu. Mimi ni mtu mzima na ninayekujua hilo ni dogo sana kwangu mimi. Ha? Wewe sio Profesa Musa? Sasa utakuwa nani? Hebu vua kinyago chako nikuone sura yako. Vua kinyago tuone. George aliongea huku akiwa anakaribia zaidi kioo. Mwale wa mwanga mweupe ulijitokeza pembeni ya kioo hicho cha kisasa kabisa, kuashiria kilikuwa kimewekwa kiasi cha umeme kikubwa na kilikuwa kinapita kwenye kioo hicho. George alielewa kuhusu silaha hiyo, hivyo alirudi nyuma haraka sana. Ukigusa tu hicho kioo unakauka damu sasa hivi na tunakuzika ukiwa mweusi usivyo kwa kawaida. Hebu naomba utulie unisikilize. Nilikuwa na mkutano na rais, ila nimeona kwamba ni bora nije hapa kwanza kukuona. Nasikia unawatishia sana vijana wangu humu ndani. Niambie tatizo nini? Simon Pino aliongea kwa kivua koti lake baada ya kuhisi joto ambalo haikufahamika lilitoka wapi ghafla namna hiyo, na eneo hilo lilikuwa lina hali ya hewa ya baridi mno. Hamna niliyemtishia, nimewaambia kile ambacho naweza kufanya. Huko ndiko kuwatishia kwenyewe. Hapo ulipo hauna uwezo wa kutoka kwenda popote pale. Mimi niliyekuhifadhi hapo nina maana yangu. Hivyo naomba uwe mpole mpaka pale utakapotimiza yale ambayo niliyohitaji. Unataka nini? Ni pesa au uhai wangu? Nataka pesa. Mimi nikikuua wewe nitapata nini? Kuna faida gani ya kuchukua roho yako na kuacha pesa zako? Roho yako haitanipa chochote kile nikiichukua, ila pesa zako nikizichukua na mambo mengi sana ya kufanya. Simon Pino aliongea huku akiwa anajiamini sana, lakini kauli hiyo aliyokuwa ameitoa ilimkumbusha mbali sana mwandishi Peter Mazinge. Miaka mingi nyuma, majira ya mapumziko ya sikukuu za mwisho wa mwaka, aliwahi kusikia kauli hiyo ikitoka midomoni mwa mtu ambaye baadaye alikuja kumuua. Mzee huyo ambaye alimsikia akimwambia kijana wake hakuhitaji roho yake, alikuwa anahitaji madini au pesa zake, ni Joseph Pino ambaye alikuwa baba mlezi wa gavana huyo hapa. Kauli ilitoka kwa baba na sasa hivi ilikuwa ipo kwenye kinywa cha kijana wake. Ah, kumbe ni wewe. Sasa nimekukumbuka. Joseph Peter Mazinge aliongea kauli hiyo huku akimtizama kwa macho makali sana mwanaume huyo. Ni mimi. Mimi sipo kama wewe. Ulienda kumchoma moto babangu akafa ndani ya gari anajiona. Ulipata faida gani? Mimi nataka pesa hizo alafu nitakuachia. Naweza kusimama katikati ya kundi la mbuzi nikarusha noti nyingi sana za pesa juu ya mbuzi. Watafune mamilioni ya noti hizo mpaka ziwe kwenye hali ambayo isiyofaa kuchanika. Nipo tayari kukoka moto wa mabunda ya noti, nikachemsha maji nikaoge, ila sipo tayari kukupa hata shilingi moja. Yaani wewe hustahili shilingi 10 yangu mimi. Na kwenye maisha yako hutokuja kuigusa hata noti hata moja, ndio itafuta kwa jasho langu mimi. Kwa hiyo utanilipa vipi deni ambalo nakudai? Ulimchukua babangu akiwa bado hajamaliza siku zake za kuishi duniani. Kwanza hakuna unachonidai, kwa sababu babako alifanya mauaji ya kikatili sana na mimi nikajitolea kuweza kuwalipia wale vijana. Sikujua ni vijana wangapi wamekutana ile hali huko mbeleni. Aliwaua kwa moto na mimi nikamuua kwa moto. Ni kipi? Sawa, kama ni hivyo na mabinti zako hapa nje, upo tayari kuwashuhudia wakiwa wanakufa mmoja mmoja na wewe unafuata juu yao? Sasa kama haufahamu, haya ndo maeneo ambayo nayo yatafuta kwa nguvu sana hapa barani. Sehemu zenye ukatili uliovuka mipaka. Pesa yangu na bado nataka kuua watoto wangu ili kuweza kuipata. Hilo litotokea. Niamini mimi kwamba litotokea, na kama hautakuwa makini basi mwisho wa eneo hili utakuwa mbaya sana. Sawa, kutakapokucha tutaanza na wa kwanza, atateswa mpaka kifo chake. Maamuzi ni yako, uokoe maisha yake au uendelee kuzikumbatia hizo pesa. Gavana Simon Pino aliongea kwa kujiamini mno. George alitikisa kichwa chake kuashiria kusikitishwa sana na maneno ya mtu huyo. Hakuwa tayari kuigawa pesa hiyo kwa mtu huyo kwenye maisha yake. Mwandishi Peter Mazinge hakuwahi kabisa kuwa tayari hata kumsaidia tajiri mwenzake Na ndio maana aliishi kama mtu mwenye kipato cha kawaida, na kumbe alikuwa ana akaunti yenye kuta zenye misuli minene kweli kweli. Waueni hao watoto, mje mniue na mimi hapa, ila pesa hakuna. George aliongea na mwisho alimaliza kwa kicheko. Hakikuwa kicheko cha furaha, kilikuwa ni kicheko cha hasira na maumivu makali sana ndani ya moyo wake. Alikuwa tayari kupoteza chochote kwenye maisha yake, hata yeye kupoteza maisha, ila sio kiasiko cha pesa kwenda mikononi mwa Simon Pino. Jibu hili lilimuuma sana Simon Pino. Aligundua mpango wake ulikuwa umeferi. Nini kinaenda kutokea kwenye simulizi ya Nihukumiwe Tena baada ya mwandishi Peter Mazinge kukubali wauliwe ila sio kutoa hizo pesa? Basi usikose kuwa na mimi katika sehemu inayofuata msikilizaji. Itakuwa ni sehemu ya 8 ya msimu wa 3 simulizi Nihukumiwe Tena. Tukutane huko. Karibu tena msikilizaji kwenye sehemu ya 8 ya msimu wa 3 wa simulizi hii nzuri itwayo Nihukumiwe Tena. Tulipokuwa tumeishia ni pale ambapo Governor Simon Pino alikuwa ameshaingia, mara alikuwa amehifadhiwa Bwana George Peter Mazinge. Alikuwa anaendelea kutishiana pale kwamba sawa, kutakapokucha tutaanza na wa kwanza, atateswa mpaka kifo chake. Maamuzi ni yako, uokoe maisha yake au uendelee kuzikumbatia hizo pesa. Governor Simon Pino aliongea kwa kujiamini mno. George alitikisa kichwa chake kuashiria kwamba alikuwa anasikitishwa sana na maneno ya mtu huyo. Hakuwa tayari kuigawa pesa hiyo ya mtu huyo kwenye maisha yake. Mwandishi George Peter Mazinge hakuwahi kabisa kuwa tayari hata kumsaidia tajiri mwenzake. Na ndio maana aliishi kama mtu mwenye kipato cha kawaida sana, na kumbe alikuwa na akaunti yenye ukuta yenye misuli minene. Waueni hao watoto, mje mniue na mimi hapa. Kila pesa hakuna. George aliongea na mwisho alimaliza kwa kucheka. Hakikuwa kicheko cha furaha, kilikuwa ni kicheko cha hasira na maumivu makali sana ndani ya moyo wake. Alikuwa tayari kupoteza chochote kwenye maisha yake, hata yeye kupoteza maisha yake, ila sio kiasiko cha pesa kwenda mikononi mwa Simon Pino. Jibu hili lilimuuma sana Simon Pino. Aligundua mpango wake ulikuwa umeferi. Kilichoendelea msikilizaji, karibu sana nikujuze katika sehemu hii hapa ya 7. Simulizi imetungwa na kuandika na George Daktari SR, ikisimuliwa nami director wenu kutoka hapa Simulizi Mix. Tunaendelea kujua nini kilijili, na hapa tunaenda upande mwingine kabisa wa simulizi. King'ora cha gari lilobeba mgonjwa kilisikika getini mwa kambi ya wadunguaji wenye aibu wa taifa la Tanzigari. Gari hilo lilikuwa limebeba Nkana ambaye alikuwa yupo kwenye hali mbaya sana. Madaktari kwenye kambi hiyo walifanya haraka inavyowezekana kumwaisha binti huyo kwenye chumba cha wagonjwa wenye uangalizi wa hali ya juu sana. Zesco na Zanako walikuwa mashahidi wa tukio hilo. Walimwambia Nkana kabla hajakumbwa na jambo hilo, dharau na kiburi kwa pamoja vilikuwa vimemlipa. Alikuwa juu ya kitanda na sasa ni maombi tu ya juhudi za madaktari ndizo ambazo zilikuwa na uwezo wa kuweza kumuokoa mwanamke huyo. Miaka 29 iliyopita nilimpoteza mwanaume niliyekuwa nampenda zaidi kwenye maisha yangu. Macmillan Conte aliamua kukatisha maisha yake baada ya kugundua kwamba mwanaume wangu alikuwa ameshawahi kufanya mauaji huko nyuma. Ni bali nitafanya kila ninachoweza ili kuweza kulipiza kisasi. Nimefanya juhudi zangu zote lakini hakuna matumaini ya kuweza kulipa kisasi hata cha kumchukua mtu mmoja kati ya anaowapenda. Kinachoniuma sana, hata wakati ambao hayupo na hajulikani yuko wapi, bado nafasi hiyo haipo. Hilo linaniuma sana yani. Madamu Helo aliongea kwa akiwa anafuta machozi ambayo alishuka kwenye mashavu yake pasi na kupenda. Zanako na Zesco walikuwa hapo kimya tu. Ndugu yao kurudi ndani ya kambi akiwa yupo kwenye kitanda na mwili ukiwa umefunikwa namna ile kuliwafanya kuwa kama vile wamemwagiwa maji ya baridi. Sikumbuki ni lini mara ya mwisho kuweza kusisimka namna ile. Ila nimeogopa sana. Sio wewe peke yako, hata mimi pia nimeogopa. Ameondoka hapo kwenda anakokwenda, hajachukua muda mrefu, lakini amerudi akiwa yuko juu ya kitanda. Tusubiri apate nafuu tusimulie nini ambacho kimemkuta, lakini mimi naamini kabisa atakuwa ni Anvil aliyemfanyia hivyo. Walienda kumuuliza daktari nini ambacho kilikuwa kimemkuta mwenzao. Majibu ya daktari yalikuwa ni ya kushangaza sana. Aliwaambia kwamba mwenzao alikuwa amepigwa na kitu kizito sana eneo la tumbo lake. Kitu hicho kilipelekea tumbo pamoja na utumbo mwembamba kuanza kuvilia damu. Atakuwa amempiga pigo baya sana. Hapa bila juhudi za madaktari sidhani kama tunaweza hata kwa naye tena. Usikate tamaa mapema namna hiyo.
Atapona na atarudi tu kwenye hali yake ya kawaida. Sio rahisi. Watu wengi hufa kwa maumivu makali sana yanayosababishwa na pigo hilo. Wapigaji huwaga wamedhamiria kuua. Ni sana mtu ambaye anakuchoma sindano ya sumu alafu anakutelekeza. Namsikitikia sana Nkana. Alimdharau sana Humphrey. Mimi humu ndani sitaweza kutoka mpaka huko nje hali itakapokuwa iko shwari. Siwezi kwenda popote na wala hakutakuwa na kazi yote itakayofanyika hapa katikati mpaka wakati ambao hali itakuwa iko shwari. Mabinti hao wawili wa kuaminika zaidi ndani ya kikosi hicho walionekana kumnyoshea mikono juu Humphrey. Ndani yao walikuwa na majuto. Walijikuta wamechuma janga na sasa walikuwa wanatakiwa kula na wakwao. Walimgusa pabaya Humphrey. Kwanza alishagundua kwamba walikuwa wanataka kumuua, na jambo la pili walimpiga risasi mwanaume wa kwanza yeye kuweza kumpenda kwenye hii dunia. Upande huu walikuwa na vita yao. Basi ndani ya kambi ya MIO wamekuwa na kwenye pilikapilika sio kujulikana mwisho wake utakuwa wakati gani. Na hiyo ni baada ya ripoti kutoka ndani ya jeshi la polisi kuonesha watu wawili waliokuwa wameenda kumshambulia Humphrey kituo cha polisi walikuwa ni wanajeshi kutoka jeshi la wananchi wa Tanzania. Taarifa pili ilionyesha miili ya watu 6 waliokuwa wameokotwa kwenye kiwanda cha zamani cha mafuta ya Mawese. Walikuwa na jeshi pia kutoka kwenye jeshi la nchi hiyo. Taarifa za ajabu zaidi ni kuwa jeshi la nchi ya Tanzania linafahamu wanajeshi hao walikuwa ni watumishi wake, lakini walishafariki miaka mingi iliyopita. Kila kitu kilikuwepo kwenye taarifa za vifo vya watu hao, kuanzia chanzo na sababu za kifo cha watu hao, tarehe ya kufa na tarehe ya mazishi, mahali ambako walikuwa wamezikwa na picha za mazishi pia. Dunia imesogea sana na mwanadamu amekuwa kiumbe hatari zaidi. Hao wote walikufa vifo vya kutengeneza ili baadaye kuwatumia kwa kazi kama hii. Yes, hili ni jambo ambalo jeshi la Tanzania linatakiwa kuweza kulifanyia uchunguzi. Hao watu wanaenda kulitia doa jeshi lao. Ndio, kwa sababu kila atakayekuwa amewapata atakuwa anajua kabisa kwa wametoka kwenye hilo jeshi. Lakini kwa nini wanaonekana kumshambulia binti wa George? Hapo ndipo kujiuliza. Ila kwa taarifa za mwanzo mwanzo ni kwamba watu wa George walitangulia kuwashambulia watu hawa kwenye moja kati ya mitaa hapa jijini Dar es Salaam. Mji umechafuka huu, ni kama vile hauna amani tena eti. Walioharibu ni Madam Elo pamoja na mwenzake yule Robert Akazi. Unapomtangaza mtu kuwa gaidi unakaribisha watu kama hawa. Jana jeshi la polisi limeleta ripoti inaonyesha kwamba wale watoto waliotumika kuhojiwa kwenye kituo cha kutoa misaada kwa jamii walikuwa wamepangwa tu yani. Tena hawakuwa watoto kutoka ndani ya kile kituo. Zile silaha inasemekana kwamba ni silaha ambazo ziliingizwa nchini kwa saini ya mkuu wa majeshi. Unapomsingizia mtu kitu hata kama ni kidogo sana, muda ndio ambao ni mwamuzi wa mwisho kabisa. Muda utaweka kila kitu hadharani. Mimi nilipoona zile hekaheka na kila ambacho kilikuwa kinaendelea kuanzia lile tukio pale hospitali ya Mago mpaka ule usiku waliovamia kile kituo cha George na mkewe, nilijua kabisa moja kwa moja wanasingiziwa tu na muda ungelikuwa ni mwamuzi wa mwisho kabisa kuweza kuwasafisha. Alianza waziri mkuu na sasa hivi jeshi la polisi, kila aliyekuwa anahusika kwenye ile dhambi atachukua malipo yake. Kuna taarifa kwamba rais aliyetoka madarakani karejea nyumbani kwake. Inasemekana karejea akiwa mzima wa afya, lakini hana kidole kimoja kimetolewa kwenye mwili wake. Ana bahati ametolewa kidole kimoja pekee. Mtu amepotea mwezi mzima afu hana kidole tu. Watu wakubwa kama wale mara nyingi wakipotea uwaga hawarudi, au uwaga wanarudi na afya mbovu sana na maradhi yasiyotibika wakati mwingine. Ripoti ya uchunguzi ya kwanza kabisa inaonyesha kwamba waliomteka ni Robert Akazi na watu wake kwa siri sana. Walikuwa wanamshutumu kuvujisha mpango wao kwa mwandishi Peter Mazinge. Wamemwachia baada ya kuona Robert Akazi amekamatwa na yupo chini ya mamlaka za ulinzi na usalama. Tutamhoji Robert Akazi kuhusu hilo na pia nitakuwa na maongezi naye ya muda mrefu sana. Nataka nieleze ni wapi walipata wazo la kwanza kabisa la kumuua mwandishi Peter Mazinge baada ya kutoa kitabu chake. Sawa, wakati unakaribia mkurugenzi, naomba kajiandae kwenda kwenye mahojiano hayo. Jenerali Teo alikuwa akifanya maongezi na moja kati ya vijana wake ambaye alimletea ripoti mbalimbali za siku hiyo. Ripoti ya siku hiyo ilikuwa ni nzito na ilikuwa ina mambo mengi sana mazito. Wao wakiwa kama moja kati ya walinda amani walipata kujua moja kati ya jambo ambalo linaweza kuhatarisha hali ya usalama wa nchi. Jenerali Teo alikuwa anatakiwa kufanya kazi kubwa sana ili kuweza kuzima moto huu ambao ulikuwa unazidi kukolea sasa. Tukirudi ndani ya ikulu ya nchi ya Tanzania ambayo kwa sasa ilikuwa chini ya waziri mkuu Bwana Edward Ngoya, kulikuwa kuna kikao alfajiri ya siku hiyo. Viongozi wote wa vyombo vya ulinzi na usalama walihudhuria mpaka mkuu wa jeshi la mgambo Kanali Victor Wakumeni alikuwepo. Mada kuu ya kikao hicho ilikuwa ni kujadili matukio ya kutisha yanayotokea ndani ya nchi hiyo.
Kikao kilikuwa ni kirefu na aliyokuwa anazungumzwa yalimnyima usingizi kila aliyekuwa anaweza kuyasikia kwa masikio yake. Kwa upande wangu ninavyoona alichokifanya Jaji Peter Mazinge kilikuwa sahihi, japo hakufuata utaratibu mzuri. Jambo kama lile halikutakiwa kuwekwa wazi kupitia vitabu. Angepeleka kwenye vyombo vya usalama, mambo mengi sana yangelikuwa yako shwari. IGP Ngasakwa aliongea na watu wote waliokuwa hapo ndani, walimtazama wakiwa na maswali. Ndani ya kitabu mwandishi ameliita jeshi la polisi la nchi ya Tanzania kwamba ni jeshi la fisi. Limejaa uonezi kwa watu wasiokuwa na hatia na halina nguvu yoyote zaidi ya kutoa vitisho. Amelitaja kama jeshi lisilokuwa na msaada kwa nchi, akitoa mfano hai kabisa namna alivyoshindwa kumsaidia TXO na wakati kila kitu alikuwa nacho. Jeshi la polisi lilipakwa matope zaidi na kalamu ya mwandishi huyo kwa kulitaja kabisa kuwa adui wa taifa hilo, hasa pale lilipokuwa limetumia askari wake wenye uwezo mkubwa kutaka kutekeleza mauaji ya TXO wakati mtu huyo alikuwa anafanya kazi kwa ajili ya taifa lake. Na baya zaidi, hayo yote yalitokea wakati ambao mkuu wa majeshi la polisi nchini humo alikuwa ni IGP Evans Ngasakwa. Jeshi la polisi na nyie mmechangia sana kwa kiasi kikubwa taifa kufika hapa lilipofika. Kama nyie msingekuwa mnafanya kazi kwa maagizo ya mtu, nina kabisa kwamba sasa hivi tungelikuwa tupo hapa kujadili uchaguzi unaokuja na sio hili ambalo tunalojadili hapa sasa hivi. Msituangushie mzigo sisi pekee. Wote tumehusika kwa hili. Yule mtu anatoka jeshini, kwa nini sasa hakupata msaada kutoka jeshi lake? Tena anatoka kwenye kikosi maalum, watu ambao wana nguvu kushinda sisi jeshi la polisi. Mbona hamkumsaidia kwa chochote kile? Sisi tunaonekana tumefanya makosa kwa sababu waliohusika ni wenzetu. Hii si sawa. Kuoza kwa samaki wawili watatu ndani ya tenga langu, basi mnadai kwamba samaki wote na tenga langu vyote vimeoza. Hii si sawa. Unajitetea tu, lakini ukweli ni kwamba hata kubaki kwenye hicho kiti hukustahili kabisa wewe. Ulitakiwa kukaa pembeni kama mwenzako alivyojiengua na kuacha kiti cha urais. Sauti ya DPP Joseph Kamwege ilisikika kwa mara ya kwanza kabisa kwenye kikao hicho na kumfanya IGP Ngasakwa kunyong'onyea sana. Ukimya ulipita kwenye kikao hicho na sasa kila mmoja alikuwa anaongoja waziri mkuu azungumze chochote kile. Uchunguzi umefanywa na askari wetu na wamefanikiwa kuweza kubaini mambo mengi sana ya siri kwenye maisha ya mwandishi George Peter Mazinge. Cha kwanza, ndo mtu tajiri zaidi hapa nchini. Ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 4. Pesa ambayo inadaiwa ameipata kutoka kwenye uuzaji wa vitabu vyake pekee, jambo ambalo lina asilimia zaidi ya 90 kwa sio la kweli. Kitu cha pili alichogundua ni kwamba mwandishi George Peter Mazinge ndio kiongozi mkuu wa eneo la Paris. Eneo ambalo kwa zaidi ya miaka 30 serikali haijapata kuwa na maamuzi nalo. Eneo ambalo kwa miaka mingi sana limekuwa likiigiza kujitawala lenyewe. Watu wake wengi wana kiburi na wamekuwa wakidharau serikali. Yeye ndio kiongozi wa watu hao. Amekuwa mtu anayewapa kiburi sana watu hao. Anatumia vibaya ushawishi aliokuwa nao na kuwashawishi watu wa eneo hilo kutosikiliza chochote kile kutoka serikali. Kitu cha tatu, kila mmoja wetu analitambua jina la mwanamke anaitwa Noila Mabasa. Mchango wake kwenye nchi yetu kupata uhuru, na pia kila mmoja anatambua namna Noila Mabasa alivyokuwa anawaumiza watu wengi sana kwenye kulinda Paris pamoja na watu wake. Tunatambua Noila Mabasa alikuwa ni kiongozi la kundi la watu ambao wanaamini katika rangi ya kweli. Kundi hilo lina kesi nyingi sana za jinai, kufanya mauaji, kumiliki silaha haramu, kufanya udukuzi kwenye mifumo karibu yote ya serikali na kupokea pesa kutoka nje katika mifumo isiyokuwa rasmi. Wanaongoza kwa kuingiza silaha nchini kwetu. Kiufupi ndo kundi hatari zaidi hapa nyumbani kwetu. Basi kundi hili linafanya haya yote wakiongozwa na mwandishi George Peter Mazinge. Vijana wamebaini mwandishi George Peter Mazinge hujiita kwa jina la Macmillan Cornet pale anapokuwa ameenda kufanya mambo yake ya kishetani. Amekuwa ni mtu wa kujichukulia sheria mkononi. Sote hapa tunatambua kabisa kwamba alifanya mauaji ya wale zungu sita wa madawa ya kulevya. Duniani kote biashara ya madawa ya kulevya ni haramu na inapigwa sana vita. Lakini hakuna sheria inayoruhusu raia wa kawaida kutoa adhabu tena ya kifo kwa watu wanaohusika na biashara hiyo. Yeye amejichukulia sheria mkononi na kufanya hivyo. Niseme tu nchi haiwezi kuwa na raia wa aina hii. Nchi haiwezi kabisa kuwa na raia ambaye anaishi juu ya sheria za nchi yake mwenyewe. Waziri Mkuu Bwana Edward Ngoyai alimaliza kuongea na kuwatazama usoni wakuu hao wa vyombo vya usalama, wote walikuwa kimya. Aliyozungumzwa hapa hakuna ambaye alikuwa hayajui, ila walipoyajua walichagua kukaa kimya. Waziri Mkuu leo ameyajua na anasema kwamba hakuna raia anaweza kuishi juu ya sheria kama anavyofanya mwandishi George Peter Mazinge. Basi bwana, twende upande mwingine, tutakuja kujua waziri mkuu anataka kusema nini kwenye kikao hiki. Sikumbuki chochote kuhusu maisha yangu, ila nahisi kwamba nilikuwa naishi maisha mazuri sana na ilikuwa ni maisha ya furaha sana. Natamani kuishi maisha mnaoishi nyie, mnapambana na watu wabaya.
Mnawazuia watu kumwaga damu isiyokuwa na hatia, na pia mnaishi maisha yenu nje kabisa ya mapigano. Aliongea kwa lugha ya ishara Vincent Nicholas Maguha baada ya kuamka mwili wake ulipokuwa umepata nguvu. TXO ambaye alikuwa anaelewa lugha hiyo alitabasamu, alimjibu na kufanya wote wacheke pamoja. Nicola, inaonekana kwamba ulikuwa unaishi maisha ya furaha sana. Sura yake inaonyesha umri wako bado mdogo sana. Sura haiwezi kuonyesha umri wa mtu. Inaweza kuonyesha umri, ila haiwezi kutaja namba kamili za miaka yake. Vincent alijitikisa kucheka, jambo ambalo lilimfanya Gonza pia kucheka. Nicholas hakuwa na meno wala ulimi ndani ya kinywa chake, hivyo kucheka kwake ilikuwa ni jambo gumu sana. Alijitikisa na huko ndiko kucheka kwake. Ipo siku kitu kitakuwa sawa, amani itarejea na mambo yote mabaya yataisha. Ah, hiyo tunaita paradiso. Dunia kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo mwanadamu anajifunza kufanya matendo maovu. Duniani kwa sasa hivi wanadamu wanatenda maovu mpaka mtu akitenda wema wanamshangaa. Wanamuona mtu wa tofauti sana. Miaka 50 tu kutoka sasa hivi hapa tulipo mimi na wewe, dunia haitakuwa sehemu salama kwa wanadamu wema. Siku hayo yote yakiisha, basi tutakuwa tumeshafikia paradiso. Tutaishi kwa amani na furaha. Nicholas aliongea kwa ishara huku akiacha tabasamu kwenye sura yake ngumu. Gonza na Texo walitikisa kichwa kuitikia. Walikaa hapo kwa muda sasa, na wakati wa kuondoka eneo hilo ulikuwa tayari. Walihitaji kurudi ndani ya Black House ili kujua nini ambacho kinafuata. Wakiwa makini sana walitoka ndani ya nyumba hiyo na kuingia ndani ya gari. Gonza alikuwa amekaa kwenye kiti cha dereva, aliwasha gari kurejea Black House. Usiku ulikuwa umeingia na jiji la Dazuli, mataa yalikuwa yanawaka ya kutosha na kutoa mwanga ambao ulikuwa unatoa ishara dhahiri kabisa kwamba jiji hilo lilikuwa limeendelea sana. Gonza aliendesha gari kwa mwendo wa kawaida huku Texo na Nicholas wakiwa wanatizama pembeni kuona kama kuna watu ambao walikuwa wanawafuatilia. Walifika bila mtu yoyote yule kuweza kuwatilia shaka gari hiyo. Walishuka na kuingia ndani na kubadilisha mavazi. Walipomaliza wakaingia kwenye lift iliyowapeleka mpaka chini kabisa. Chini zilipo ofisi na vyumba vya watu hao palikuwa pako kimya sana. Kanali Beka alikuwa ni wa kwanza kuwapokea. Huku akiwapa taarifa ndani ya chumba cha kompyuta kulikuwa kuna hatua nzuri kabisa ya kujua mwandishi George Peter Mazinge mahali alipo. Gonza alienda kuvua sura ya bandia ambayo alikuwa ameivaa muda mrefu, akavaa kinyago chake. Aliwapita wenzake na kwenda kwenye mlango wa chumba hicho. Wakati anataka kumulika kitambulisho chake kwenye mashine hiyo ambayo ilikuwa iko mlangoni hapo, ili kufungua, king'ora cha kutoa taarifa ya msiba kilipiga kelele. Mioyo yao ililipuka kwa hofu sana, na kila mmoja alijikuta akiwa anapapasa mfukoni kutazama kitambulisho chake. Haraka kila mmoja alimulika kitambulisho chake na kuingia ndani ya chumba cha Druids. Kila mmoja alikuwa anataka kujua ni nani ambaye alikuwa amefariki kati ya wale waliokuwa nje ya Black House. Mioyo yao ilipiga mpaka ilitaka kutoka kwenye fulana zao. Baada ya miaka mingi, memba mmoja wa kundi la True Color alikuwa ameondoka na taarifa ilifika Black House. Ni huzuni kubwa ndani ya Black House. Ila ni nani ambaye ametangulia mbele za haki? Basi endelea kubaki na mimi katika sehemu hii ya 8 ya msimu wa 3 kujua nini kiliendelea. Au sio bana? Sasa mama yake alikuwa msomaji wa hadithi zangu. Kwenye siku ya kwanza kabisa niliyokuwa nimekutana naye, alikuwa amenunua nakala 20 na alikuwa ameomba nimpelekee nyumbani kwake. Sikutaka kukataa kwa sababu mama yake alikuwa akisoma hadithi zangu kwa muda mrefu sana. Nilipopeleka nakala hizo nyumbani kwake, ilikuwa ni siku yangu ya kwanza kukutana na dada yako. Mtu yoyote yule akimtazama dada yako kwa mara ya kwanza anaona nuru ambayo ilikuwa iko ndani ya binti huyo. Achana ile tabasamu lake analoligawa bure kabisa kwa kila anayekuwa anamtazama. Anajua wakati sahihi kuweza kusikiliza na wakati wa kuweza kufungua kinywa chake na kuongea neno lolote lile. Siku mama yake aliniambia kwamba alianza kusoma hadithi zangu ili zimfariji na kumsaulisha mzigo mzito wa mawazo aliyokuwa nao. Mawazo hayo yalisababishwa na kifo cha mumewe. Kwa maelezo yake, mumewe hakuugua sana na ugonjwa aliougua ulikuwa ni wa kutengeneza. Mumewe alikufa binti yake akiwa na miaka 2 tu pekee, na mimi nilimkuta huyo binti akiwa na miaka 4. Hata hivyo mama yake hakuishi sana, kwani binti alipotimiza miaka 10 tu tayari mama alikuwa amemwachia dunia na kuondoka zake. Ana ndugu wengi sana, lakini siku alipoambiwa kwamba achague mtu wa kumlea, alikimbilia miguuni mwangu. Watu walishangaa sana. Sikuwa na asili ya Kiarabu, sikuwa jirani na watu hao wanaoishi kwenye makazi ya watu wa maisha ya juu sana, na wala hata sikuwa mwana familia hiyo. Ila mtoto alinichagua mimi na sio mtu mwingine. Familia ilikuwa inahitaji kukataa jambo hilo, ila watu walinipatia mtoto. Mimi nimekuwa baba yake kwenye dunia hii.
Nimekuwa mwalimu na nimekuwa fimbo ya kumuongoza katika dunia hii. Yeye ni wa damu yangu na ndio maana nilimsogeza ndani kabisa ya kundi la True Color. Ukimwona yeye basi ni sawa kabisa na unavyomuona Genesis na Amri. Wewe ni mwanangu kabisa ambaye Mungu na dunia iliamua kunipa. Kitu ambacho natamani sana kwa alivyokuwa ameniambia yeye ni mimi nimuone akiwa anaenda kuolewa. Nilimpa ahadi nitakapostaafu kuandika vitabu basi nitakuwa tayari kuhudhuria ndoa yake. Na yeye umri wa kuolewa utakuwa tayari. Haya yalikuwa ni maneno ya George Peter Mazinge na yalipita kama kumbukumbu kwenye masikio ya Mona ambaye macho yake yalikuwa yamezidiwa na machozi. Picha ya Zureia ambayo ilikuwa imekuja ikiwa na rangi nyeupe na nyeusi, ukutale zake mbili zikiwa zipo kwenye picha hiyo. King'ora kilichotoa taarifa za kifo kiliacha kupiga kelele na sasa waliokuwa wanapiga kelele walikuwa ni wao. Mona alishindwa kujizuia. Kilio chake cha kilisikika wakati akiwa amejinamia chini. Mkono wake mmoja ulifunika uso wake na kutikisika taratibu wakati akiwa analia. Huzuni ilitanda ndani ya Black House. Walimpoteza Zuleia kabla hata kazi haijaanza. Taarifa ilikuwa imefika na iliyojua kabisa kuwaumiza mioyo yao. Upande wa Zuleia mwenyewe, jinsi ilivyokuwa. Ni saa ngapi hivi sasa? Zuleia aliuliza huku mikono yake ikiwa ipo kwenye tumbo lake ikiwa inatetemeka. Jenice akamuonyesha ishara ya kufunga mdomo wake huku akiwa anataka kufanya kitu kwenye jeraha hilo kubwa na la kutisha kweli kweli. Viungo vya ndani vya tumbo vilikuwa vinavimba na vilikuwa vinataka kutoka nje ya tumbo. Zuleia alijinyanyua kidogo na kuichubua ngozi nyuma ya shingo yake. Hapo alitoa kifaa kidogo mfano wa wembe. Mpe baba akirudi. Mwambie nipige risasi, yeye pia nimempiga risasi. Usimwambie mengi zaidi maana anaweza kaumia sana. Mimi sihitaji aumie kwa sababu nimetangulia mimi kwa ajili ya kwenda kuandalia makao yenu, na usiongee zaidi. Utazidi kupoteza nguvu. Hebu tulia hivyo hivyo na nataka kufanya kitu hapa. Genesis aliongea huku akiwa anafungua boksi la huduma ya kwanza na alipata bomba la sindano na haraka alihamia kwenye begi lake alilokuwa ameingia nalo hapo ndani. Alitoa kichupa kidogo cha dawa, alifanya haraka sana na kutaka kumchoma Zureia lakini binti alikataa. Hey Genesis, usipoteze muda. Nataka kupumzika. Maumivu ninayopitia hapa sio kawaida. Hakuna namna unaweza kuishi tena hata baada ya maumivu. Naomba mniambie muda ili niweze kujua kwamba ni wakati gani. Alitaka kuongea zaidi Zuleia lakini maumivu yalimzidi. Alianza kuhisi ulimi wake ni mzito kama ambavyo ilivyokuwa kwa macho yake ambayo kwa wakati huo hayakuweza kuona vizuri. TXO alimtajia muda Zuleia. Masikio ya binti alisikia kwa mbali lakini hakuacha kuachia tabasamu usoni mwake. Mwisho macho ya Zuleia alifumba na huo ukawa ndo mwisho wake. Kumshuhudia shujaa huyo akifa lilikuwa ni moja kati ya tukio la kuumiza sana. Namna alivyokuwa anapambana kurudisha ndani utumbo wake iliwaumiza sana Carlos na Genesis. Kukata kwake tamaa mapema kuliwaumiza zaidi wanaume hao. Moja ya watu imara zaidi, pumzi yao ilikuwa imekata. Muda umeamua. Wakati nakwepa kwenda nyumbani kwa kuhofia watu hawa kutofuata mgongoni mpaka Black House. Sikujua kama nilikuwa nimemleta Zuleia kilipo kifo chake. Hasa naamini wanadamu tunaweza kukwepa vitu vyote vilivyo duniani ila hatuwezi kabisa kukwepa kifo. Genesis aliongea kwa akiwa anachoma sindano mwili wa Zuleia ambaye tayari roho yake ilikuwa imeshauacha mwili. Wanadamu tunaweza kufeli kutimiza ndoto nyingi sana tulizokuwa nazo kwenye maisha. Ila kifo ndio ndoto ambayo kila aliyezaliwa anaitimiza. Tena pasi na kujua ni kwa njia gani, ila ndoto hiyo huwaga inatimia. Nakichukia sana kifo. Carlos aliongea kwa akiwa anatizama mwili wa Zuleia baada ya sindano ile kukausha damu kwenye jeraha ambalo lilikuwa limechukua maisha ya bibi huyo. Walimuhifadhi ndani ya mfuko maalum wa kuhifadhia mwili. Genesis alichungulia nje hakuona mlinzi hata mmoja kwenye eneo la geti la makazi hayo. Tunatakiwa kuondoka hivi sasa kabla hakuja kucha, tunatakiwa tu tumesha ufikisha mwili makao makuu ukahifadhiwe. Genesis alimwambia Carlos ambaye alitikisa kichwa kuisikia. Genesis aliubeba mwili wa Zuleia begani. Bega lilokuwa na silaha zilizokuwa ziko ndani ya nyumba ya Carlos alibeba mkononi. Alikuwa ni wa kwanza kutoka. Carlos alifuata nyuma. Alikuwa na mabegi mengine mawili. Walienda mpaka eneo la maegesho ya magari. Waliingia kwenye gari yao na wakaondoka eneo. Dakika kadhaa mbele, askari wa jeshi la polisi walifika eneo hilo kwa wingi sana.
Hakuna alichoambulia zaidi ya miili miwili tu ya wale watu ambao walikuwa wameuliwa ndani ya nyumba ya Carlos. Uchunguzi uliendelea huku watu wa eneo hilo wakihojiwa kuhusu kile kilichotokea. Hakuna ambaye alikuwa na maelezo yaliyokuwa ametoa mwanga wa jeshi la polisi, kwani hakuna aliyekuwa ameweza kushuhudia tukio hilo. Tukirudi upande wa ASP Kajoka, hali iliendelea kuwashangaza madaktari na askari wenzake ambao walikuwa wameruhusiwa kuingia kumuona. Ndani ya siku mbili tu kidonda cha kwenye shingo yake kilionyesha dalili za kuanza kukauka. Ndani ya chumba cha mkurugenzi mkuu wa hospitali hiyo kulikuwa kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea kati ya Humphrey na Jenerali Teo. Jenerali Teo alikuja kumuona ASP Kajoka licha ya kuwa alikuwa askari polisi, lakini kijana huyo alijuana muda mrefu sana na komando huyo mwenye wasifu wa kiwango cha juu sana. Ni STS ndio ambao alifanya ile tukio. Na risasi ile ambayo ilikuwa ipite kwenye kichwa changu mimi. Bahati nzuri kwangu na bahati mbaya kwa ASP Kajoka, niliinama na ndipo ikawa imeenda kupita kwenye shingo yake. Najisikia vibaya sana kumuingiza kwenye matatizo mtu ambaye ana majukumu mengi na anategemea na jeshi la polisi la taifa hili. Anvil aliongea kwa masikitiko mno. Jenerali Teo alimgusa begani kumfariji kidogo. Yeye alikuwa ni mtu mzima, hivyo alielewa mwanamke huyo anapozungumzia huzuni kama hiyo alikuwa anamaanisha nini. Chanzo cha ugomvi wenu ilikuwa ni nini? Waliposhindwa kufanikisha mpango wao wa siku 390, nadhani kwamba akawa na mpango wa kuweza kuniondoa mimi. Hizi ni njama za Madam Welo. Nazijua, wala hawezi kufanya jambo ambalo nikaliona kwa macho na nikashindwa kabisa kuweza kulijua kwamba lilikuwa limetoka kwenye mikono yake. Walikuja nilikokuwa nimefungiwa kule wakati ambao nikiwa nimeshikiliwa na jeshi la polisi, wakinihusisha na mauaji ya watu wawili ambao kiukweli sikuhusika nao. Alipokuja mmoja wao nilizungumza naye nikamueleza kila kitu ninachokijua kuhusu wao. Kumbuka nilifungiwa ndani ya Black House ili kuweza kuwasoma na kuwajua kiundani STS kwa mwaka mzima. Hivyo mimi najua kila kitu, najua mpaka movement za vidole vyao. Hilo nahisi ndio lililofanya wafikirie kunipiga risasi kama sehemu ya kuzima ushahidi juu ya wanayoyatenda. Bahati mbaya kwa wamenikosa kwenye nafasi moja pekee ambayo walikuwa nayo. Da, inasikitisha sana, ila naomba nikupe ushauri, usiwalipe kisasi. Achana nao kwa sasa hivi. Wekeza nguvu kwenye kumtafuta baba alipo. Siwezi kuwa na kisasi dhidi yao. Wao ni watu wa kawaida na mimi sio mtu kama wao. Nikiweka visasi dhidi yao nitawamaliza. Nashukuru sindano ambayo niliyokuwa nayo na nilipata kumchoma pale pale. Kama SP Kajoka angekufa basi na wao pia ningewasogeza alipo ili waende wakajadili vizuri kilichowafanya wamuue. Achana nayo. Vipi kuhusu baba, hamna taarifa yote ile? Taarifa bado sijapatiwa, ila bado yupo hai. Tuna kazi ngumu sana ya kumpata mzee. Wanaomshikilia sio watu wenye uwezo mdogo, ni watu kweli yani. Nimekuja hapa nikuibia siri nyingine. Unajua mimi ni mtu ambaye nampenda sana babako kwa miaka mingi sana. Sijawahi tu kupata nafasi ya kuwa karibu naye kwa sababu mara nyingi alikuwa anahisi kwamba nampeleleza. Wakati mmoja tu ndo amewahi kuniamini, na wakati ni kipindi ambacho nilimpelekea vitu vya TXO. Nilipomuongezea Kanali Beka kwa mara ya kwanza alimkataa, ila baadaye alimkubali baada ya kugundua kwamba sina ubaya na yeye. Jenerali Teo aliongea huku akitoa flash ndogo sana kwenye koti la suti yake na kumkabidhi Humphrey. Ndani ya flash kuna video ya mkutano wa asili ambao waziri mkuu alifanya na viongozi wa vyombo vya usalama. Viongozi wote hajakubaliana naye kwa asilimia kubwa, hivyo mbaya hapo ni yeye tu. Na anapata hiyo nguvu kutokana na kwamba ana uhakika George hayupo na anaweza asirudi kabisa. Kaeni chini mje na majibu sahihi ya nini ambacho mfanye dhidi ya mtu kama huyo. Mimi naenda kwenye majukumu yangu, tutaonana wakati mwingine tutakapokuwa tumepata muda mzuri zaidi. Jenerali Teo alinyanyuka kwenye kiti na kutoka ndani ya ofisi hiyo. Nje ya ofisi hiyo alikuwepo Dr. Mago ambaye alikuwa amewapisha wazungumze mambo yao kidogo. Dr. Mago hakuacha kumsindikiza Jenerali Teo, alikuwa ni kiongozi mkubwa jeshini. Hapo alipokuwa akitembea alikuwa anazungukwa na walinzi sita ambao ni makomando kweli kweli. Ilikuwa sio rahisi kuweza kumfikia Jenerali Teo. Dr. Mago baada ya kumsindikiza mtu huyo ambaye aliondoka na msafara wake wa magari sita, alirudi haraka ndani kwenda kuonana na Anvil. Anvil alikuwa bado anafikiria jambo na kuingia kwa Dr. Mago kulimrudisha kwenye dunia ya kawaida. Hao watu wameshindwa kumpata mtu yote kati yetu. Nadhani kwamba baada ya hapo sasa watakuja ili kuweza kumkamata mama. Nadhani kwamba watakuwa wameshajua kabisa kutupata sisi sio kazi rahisi. Wakishajua mama yuko hapa, basi watakuja moja kwa moja na lengo lao litakuwa ni mmoja pekee, wampate mama waondoke naye. Sasa nakuomba kitu kimoja, mama pamoja na yule dada mwenye mtoto waondoke hapa, waende sehemu nyingine ile yenye siri na ulinzi mkali sana. Najua hospitali kubwa kama hii haiwezi kabisa kukosa eneo kama hilo.
Pia utafanya hivyo bure, utatoa malipo na ni mazuri tu si. Stop. Nitafanya hivyo bila malipo yote yale. George tayari ameshafanya wema wa kutosha kabisa kwenye hospitali. Hivyo hakuna haja ya wewe kuanza kuwaza kunilipa zaidi. Dr. Mago aliongea kwa kitabasamu. Anveli alifurahi kusikia hivyo. Alichofanya kutoka kwenye ofisi yake hiyo na kumwaga Dr. Mago kwamba wataonana baada ya wiki kadhaa hivi. Anveli aliingia ndani ya choo kimoja hivi cha watu wa daraja la juu. Alifungua begi lake na kutoa sura bandia ambayo ilikuwa inaendana kabisa na sura yake. Alivaa na kusubiri nusu saa sura hiyo ikae sawa usoni mwake. Baada ya hapo alitoka akiwa mtu mwingine tofauti kabisa. Alibadili mwendo wake, kitambulisho cha afisa usalama mwenye sura hiyo kilining'inia kwenye mfuko wa suti yake. Alitoka mpaka kwenye maegesho ya magari, gari alilokuwa anahitaji lilikuwa tayari. Vijana kadhaa ambao walikuwa hospitalini hapo alikonyezana nao, kisha aliingia kwenye gari. Kila kitu kilikuwa sawa na sasa ulikuwa wakati sahihi wa yeye kwenda Black House. Upepo uliokuwa unavuma kwa nguvu na kuleta baridi kali haukujulikana ulikuwa unatokea wapi. Hali ya hewa siku hiyo iliwasumbua mpaka wenyeji. Miguno na minongono kuhusu hali hiyo ilikuwa inasikika kila kona ya jiji hilo. Ilikuwa ni majira ya saa 3 usiku, umeme ulikatika ndani ya jiji lote la Arusha. Hili likawa ni jambo la pili kushangaza zaidi baada ya lile lililokuwa limetokea mchana. Rais wa nchi ya Tanzania Gwaipiana Sento Mwakarupi alifika jijini hapo kufanya mazungumzo na gavana wa jimbo hilo, lakini gavana huyo hakupatikana popote pale. Haikujulikana ameenda wapi gavana huyo maarufu zaidi nchini Tanzania, kutokana na aliongoza jimbo lenye uchumi mkubwa na ni tajiri mkubwa sana wa madini. Kitendo cha umeme kukatika rais wa nchi hiyo akiwa yuko ndani ya jimbo hilo liliwashangaza sana watu wengine wengi sana. Du, aise, unajua nini cha Roba? Tangu nikiwa chali mdogo mdogo sijaongoza na gakiza kama hiki aise. Yaani kama vile anga limepakwa rangi nyeusi. Halafu aise chali nishakwambia kwamba sitaki uniite Robert. Hasa ni mind ni chali yangu. Yaani mtu mwenyewe anaitwa Robert afu uko na bonge ya mwili. Sasa unataka mimi nikuitaje kama sio mroba mmoja mkubwa wa taka? Jamaa wawili waliokuwa wamepanga kwenye vyumba viwili tofauti walitaniana baada ya kutoka nje na kutazama kiza hicho. Asilimia 95 za nyumba pamoja na makazi ya watu hawakuwa na nishati mbadala. Arusha ilishatimiza miaka 20 sasa toka umeme ulipokuwa umekatika mara ya mwisho. Nani angehitaji jenereta au nani ambaye angehitaji kutumia umeme wa jua wakati umeme wa shirika la umeme ulikuwepo na ulikuwa wa uhakika kabisa, uliuzwa kwa gharama ya chini sana? Wakati akijiuliza nini chanzo cha umeme kukatika, Profesa Musa na vijana wake 9 walikuwa ndani ya chumba kimoja cha hoteli wakiupitia mchoro wao wa mwisho wa kazi. Mchoro huo ambao ulilenga hoteli ambayo ilikuwa imepumzika rais wa nchi hiyo usiku huo, walikuwa ni kwa ajili ya kwenda kufanya tukio ndani ya hoteli hiyo. Zoezi ni la dakika 5 pekee. Jamaa wa umeme tumekubaliana naye kuwa muda usizidi saa zima, na hivi sasa watakuwa wanajiuliza nani kafanya hilo jambo. Twendeni tukafanye kazi hapa ndani ya muda mfupi sana. Kila mtu awe makini sana, asikubali kukamatwa wala kuonekana sura yake. Profesa Musa aliongea kwa akiwa anamulika ramani ya hoteli hiyo na maeneo ambayo walikuwa wamesimama walinzi wa rais. Wao ndio ambao walikuwa nyuma ya mpango wote kwa ajili ya kukata umeme, wakijua fika kabisa kwamba hakuna eneo litakalokuwa na mwanga wa kutosha kwa sababu watu walishajisahau kabisa. Jiji la Arusha siku ile ilikuwa kichekesho kikubwa sana. Yaani mpaka hoteli hiyo aliyofikia rais haikuwa na jenereta wala chochote cha kuweza kuwasaidia kuwasha umeme. Wafanyakazi walikuwa wanahangaika kuwasha mishumaa na kutafuta taa zenye kutumia mawe madogo. Wakiwa wanaingia na kutoka hotelini White Flowers walifanikiwa kuweza kujipenyeza kuingia hotelini hapo wakiwa wamevaa kama wahudumu wa hoteli hiyo. Profesa Musa alibaki kwenye gari, alikuwa anasubiri muda kamili ufike ili awape vijana wake ishara kwamba sasa waanze kufanya hivyo. Pumzi zilikuwa zinamtoka taratibu sana wakati anautazama mshale wa sekunde ukihesabu muda ambavyo ulikuwa unaenda mbele. Zilikuwa zimebaki sekunde 10, ghafla umeme ukarudi na mwanga mkali ukawaka. Vijana wake wote tayari walikuwa wako ndani ya hoteli hiyo. Profesa Musa alichanganyikiwa sana. Swali linabaki, nini ambacho kitawakuta White Flowers ndani ya hoteli hiyo? Nini walikuwa wanataka wakifanye kwa rais wa Tanzania? Je, watachomoka wakiwa kwa salama dhidi ya walinzi wa rais? Basi endelea kubaki na mimi katika sehemu ya 8 ni kujuze zaidi kwa uchache tu mambo ambayo yaliendelea kujili katika simulizi hii tamu iitwayo Nihukumiwe Tena. Tulia hivyo hivyo, huna sababu ya kuchanganyikiwa. Tutafanya hii kazi hata kama umeme umerudi.
Sauti ya Elvis ilisikika kwenye masikio yake na umeme ulizima hotelini hapo na kuzua taharuki kubwa sana. Mafundi wa hoteli hiyo walikimbilia chumba chenye sakiti kubwa ya umeme. Walikuta kikiwa kumefungwa na funguo ilikuwa imevunjiwa mlangoni hapo. Shit. Tumevamiwa hapa, tumevamiwa. Mmoja wa mafundi alikuwa anataka kupiga kelele kutoa taarifa, lakini alipigwa shingoni na mshikio wa upanga akadondoka chini mzima mzima, huku mwenzake akiwa haamini alichokuwa amekiona mbele yake. Mtu ambaye alikuwa ana mapanga ambayo ilikuwa ni silaha ya mapigano alikuwa yuko mbele yake akizungusha mapanga yake katika namna ambayo ilimfanya fundi huyo tumbo kumunguruma. Lililetwa panga usawa shingo yake na akafumba macho, lakini alikufika na ghafla alijihisi kitu tofauti kabisa baada ya mtu huyo kumgusa shingoni. Hatua za watu wawili zilisikika zikiwa zinakuja upande huo wa kibanda hicho. Zilisikika. Mmoja alikuwa ni mlinzi wa rais na mwingine alikuwa ni mlinzi wa hoteli hiyo. Waliingia huko chini na ghafla walimuona mtu akiwa anapandisha ngazi huko akiwa ameshikilia mapanga. Mlinzi wa rais ambaye alikuwa yuko vizuri kwenye mafunzo alipanda ukuta na kuchumpa kwa nguvu, akaenda kulidaka chuma juu, akajirusha na kwenda kutua mbele ya mtu huyo. Jamaa ambaye alikuwa amevaa mavazi meusi, kofia na usoni alikuwa amejiziba kwa barakoa nyeusi, alisimama ghafla baada ya mtu huyo kutua na kuanza kupiga makofi akijipokuta vumbi ambalo alikuwa amelishika pale chini. Usinizuie kwenye njia yangu, la sivyo nitakugawanya kwenye vipande viwili vilivyo sawa. Aliongea kwa lugha ya Kiingereza ili kuweza kumpoteza maboya tu mtu huyo asijue kama alikuwa ni wa hapa hapa tu. Mlinzi alitabasamu kwa sababu alijua kabisa kwamba ulikuwa ni mkwala tu na mtu huyo asingeweza kabisa kufanya hivyo. Haraka alijipapasa kuona ilipo bastola yake, alishangaa alipoona kwamba alikuwa hana bastola hiyo. Ina maana kwamba ulivyokuwa unazunguka ulizani kwamba hiyo bastola itabaki tu hapo ile pale, si umeiona? Mtu aliongea kwa lugha ya Kiswahili baada ya kujisahau alishajifanya kuongea lugha ya watu. Mlinzi wa rais alikuja kwa kasi akapeleka ngumi ya kwanza ilipiga hewa. Ngumi ya pili ilitua kwenye tumbo la mtu huyo, lakini alikuwa amefanya uzembe mkubwa sana. Alipigwa mpini wa pua, akapigwa ubapa wa panga mara mbili, alafu mateke mawili mazito yalitua kwenye kifua chake akamrusha, akatua vibaya sana. Pa pa pa. Risasi zilisikika baada ya mtu huyo kuonekana. Mlinzi wa rais damu zilimtoka na hakuamini kama alikuwa ameshindwa kumzuia mtu huyo. Kwenye gari alilokuwa Profesa Musa alishawasha kifaa kilichokuwa kinazuia eneo hilo lote kuwa na mtandao. Walinzi wa rais walijaribu kuweza kuwasiliana lakini hakuna kilichokuwa kinasikika, na hapo ndipo heka heka ndani ya hoteli hiyo zilipokuwa zimezidi. Mama! Mama! Sauti ya mtoto wa kike ilisikika, na hii ni baada ya kuona mtu akiwa ameshika mapanga. Jamaa alimpita tu haraka sana. Walinzi wa hoteli na walinzi wa rais wote walienda kujazana huko juu alikokuwa mheshimiwa huyo ambaye hakupewa taarifa kuhusu heka heka hizo, ila risasi alizisikia na kumtia wasiwasi. Hatuwezi kwenda juu zaidi ya hapa. Kwenye korido walinzi wamejazana na wapo tayari kabisa na silaha zao. Leo yeyote atakayejitokeza atampiga risasi. Inatosha hii pressure tuliyo tumewapa. Wamefanikiwa kuweza kupiga simu polisi na kambi moja ya jeshi la karibu na hapa, hivyo muda sio mrefu eneo hili litakuwa sio salama kabisa kwa tuondoke. Elvis aliwaambia wenzake huku akishuka ngazi. Ghafla kwa chini aliona kundi la askari wakiwa wanapandisha ngazi. Haraka aliingiza mkono mfukoni na kudondosha chini kitambulisho. Alirudi chini akafungua moja kati ya chumba. Aliwakuta mtu na mpenzi wake wote wakiwa wamejificha wanaogopa mno. Elvis alifunua dirisha na kutoka kupitia dirisha hilo bila hata wasiwasi wowote ule. Kundi la White Flowers baada ya kusababisha kadhia kubwa hotelini hapo waliondoka na gari yao maalumu. Wakiwa hapo kwenye gari walipongezana kwa kugonga mikono. Kila mmoja alimsifia mwenzake kwa kushirikiana jinsi ilivyokuwa inatakiwa. Gari yao ilikuwa na safari ndefu kidogo mpaka kufika kwenye hoteli ambayo ilikuwa imefikia wao. Waliingia na cha kwanza kufanya ilikuwa ni kutazama kama walikuwa wamefanikiwa. Vitambulisho viwili tulivyokuwa tumetaka viachiwe ndani ya hoteli ile vimeachwa, na kama vitaokotwa basi shughuli yote itaonekanika kwamba aliyehusika ni Governor Simon Pino. Tunajua anaweza kujitoa kwenye kesi kiwepesi sana, ila sisi tunachotaka ni kujua tu alipo kiwepesi ili kuweza kujua namna nzuri ya kuweza kumweka kwenye target yetu. Profesa Musa aliongea huku akiwa amezunguka ramani ya jiji lote la Arusha. Kila mmoja alikuwa anatikisa kichwa kuashiria kwamba kukubaliana na mzee huyo ambaye sasa aliungana na vijana hao ambao ni kama watoto wake kwa namna jinsi ambavyo alikuwa amewalea kupambana dhidi ya mtu ambaye ni ndugu yake wa damu, tena mwenye sura kama yake.
Ilitaka moyo kufanya jambo hili, ila hakuwa na namna. Profesa Musa alifahamu ndugu yake huyo kama moja ya watu katili na mwenye kufanya vitendo vingi vyenye uvunjifu wa amani. Tukirudi ndani ya kambi ya Batu, Jenerali Bimenyimana alikuwa amebaki peke yake ndani ya ofisi yake baada ya Governor Simon Pino kuaga kuondoka kumwahi rais ambaye alikuwa yuko jimboni kwake siku hiyo. Jenerali Bimenyimana alikuwa ameanza kuvutiwa sana na mwandishi Peter Mazinge licha ya kwamba alikuwa ni adui nambari moja wa bosi wake. Usiku mawazo yakiwa yamemzidia juu ya nini ambacho kitafuata kwenye hatima ya maisha ya mwandishi na watoto wake, aliinuka akabeba kitambulisho chake na kutoka kwenye ofisi yake. Alitembea taratibu kwenda eneo lile ala kule chini alikuwa amehifadhiwa George pamoja na mabinti zake. Alitangulia kupita kwenye vyumba alivyokuwa amefungiwa mabinti wa mwandishi huyo. Usiku huo walikuwa wako vitandani wamelala. Aliweza kutazama ndani kupitia kishikwambi kilichokuwepo mkononi mwake. Majeraha yao yalikuwa hayajapona bado, hasa kwa wale ambao walikuwa wamepitia mateso makali kipindi ambacho George analazimishwa kukubali kutoa pesa. Jenerali Bimenyimana hakuelewa roho ya huruma ilikuwa inatoka wapi tena. Amefanya kazi hapo kwa muda mrefu, lakini hajawahi kabisa kumwonea mtu huruma hata mara moja. Aliondoka kwenye vyumba hivyo na sasa alinyoka kwenda alipokuwa mwandishi George Peter Mazinge. Dakika 5 tu za kuyavuka mageti 6 alifika mbele ya chumba cha mwandishi huyo. Alishangaa kumkuta akiandika ukutani kwa kidole chake. Ilikuwa saa 8 inayotafuta saa 9 za usiku. Bado hujalala mpaka sasa hivi? Jenerali Bimenyimana aliuliza huku akiwa anasogea zaidi kwenye mageti ya chumba hicho. George aliendelea kuandika ukutani huku akionekanika kuongea maneno mengi sana, tena kwa haraka sana. Jenerali Bimenyimana alirudia swali lake huku kwa sauti ya juu sana, akimfanya George kumtazama kwa jicho lililokuwa linaonyesha kukerwa, kukatishwa kile ambacho alikuwa anakifanya. Ungelikuwa wewe ungeweza kulala na unajua fika kabisa mabinti zako wanaenda kufa? Je, ungeweza kupata usingizi kama ungelikuwa upo kwenye hali ambayo unapitia misa hivi? Kwani wakifa utaumia? Au umewaokota tu na ndio maana huoni thamani yao juu ya pesa? Umewacha wafe. Je, wangekuwa watoto wako wa kuwazaa na mkeo unayempenda, unadhani kwamba ungewacha tu wafe na ungezikumbatia pesa? Sidhani kabisa. Mwanzoni kabisa mwa mazungumzo yangu mimi na wewe, nilikwambia ubongo wako ni mweupe sana kwa sababu hausomi vitabu. Kama ungelikuwa unasoma vitabu basi usingeweza kuwa na ubongo wazi namna hiyo. Ndio nimeokota watoto. Je, wewe ungelikuwa miongoni mwa watoto ambao nimewaokota ungeniita nani? Ningekuita kwa jina lolote ile ila sio kwa jina la baba. Kwa nini usiniite baba? Haustahili hilo jina. Kwako nani ambaye anastahili kuita baba? Mwanaume aliyekojoa shawa zake na baada ya hapo asijue chochote kitakachokukuta kwenye hii dunia, au yule ambaye amebeba majukumu yako toka shingo yako haikuwa na nguvu ya kuweza kubeba kichwa kilichobeba ubongo usiokusaidia kufikiria kwa ukaribu? Nikueleze kitu kimoja kuhusu maisha. Wanadamu wanaotusaidia ni bora kuliko wale ambao wanaotupamba kwenye maneno. Alafu jambo lingine ambalo wewe haulifahamu ni kuwa heshima ina maana kubwa sana kwa yule ambaye anaitoa kuliko yule ambaye anaipokea. Akilini mwako unadhani kwamba ukimuita baba mwanaume ambaye alikupambania kwenye maisha yako basi utaongeza kitu kwake, si ndio? Nikwambia hakuna ambacho inamuongezea zaidi. Ataishi maisha yake na ataenda zake kupokea mshahara wake wa wema aliyokutendea kiumbe usiyekuwa na shukrani kama wewe. George alimwambia Jenerali Bimenyimana ambaye maneno haya yalimfunga mdomo. Kipi kimekuleta hapa usiku? Watoto wako tumeambiwa kama hautabadili maamuzi yako kwa zaidi ya masaa 48 basi tuwaue kwa sumu ya hewa. Nimeona ni vyema kabisa nikaja kukupa taarifa mapema. Watoto wako wanatia huruma sana. Kama ningekuwa ningebadili tu maamuzi yangu, pesa zinatafutwa ila uhai wa mtu hautafutwi. Fanya maamuzi sahihi. Hayo uliyofanya sio binadamu kabisa yani. Kwa nini lilijengwa eneo kama hili? George alimuuliza swali Jenerali Bimenyimana baada ya kutamka ubinadamu kwenye eneo ambalo halikuwa hata na chembe ya kitu kama hicho. Hapa palijengwa kwa ajili ya kuweza kuwahifadhi watu hatari sana kama ulivyo wewe. Wanahifadhiwa hapa mpaka wakati wa hukumu zao, na upo sahihi, lakini eneo hili limekuwa pia likihifadhi watu wasiokuwa na hatia. Mfano mzuri ni hao mabinti zangu. Hawana baya walilotenda ila wako hapa. Kwa akili ya kawaida na ya kwanza kabisa kwenye kichwa cha mwanadamu, eneo hili halitaki maamuzi ya busara. Mimi najua ninachofanya na naamini maamuzi niliyofanya ni sahihi zaidi. Kwa akili yako nadhani Simon Pilo anaweza kuniachia nikiwa niko hai baada ya kumpatia pesa?
Swali lilimshtua sana Jenerali Bimenyimana. Alikuwa kama vile ameshtuliwa kwenye usingizi. Simon Pino hawezi kuniachia nikiwa hai. Ananijua mimi ni nani. Hata kama nitampa pesa zote bado hawezi kuniacha nikiwa niko hai. Yeye pia anajua kwamba amekosea sana kuniweka hapa. Hakuna namna ambayo anaweza kusawazisha makosa yake zaidi ya kuniua mimi. Kwa nini nasema hivyo? Je, ungelikuwa wewe ungekubali kumwachia hai Macmillan Cornet baada ya kumpokonya kila kitu chake? Jenerali Bimenyimana akatikisa kichwa chake kuashiria kukataa kabisa. Hata asingelikuwa tayari kumwachia mtu kama huyo akiwa yuko hai. Hiyo ni hatari ambayo mtu yeyote yule anayemfahamu Macmillan Cornet asingeweza kuikubali itokee. Jenerali Bimenyimana aliondoka na kumwacha mwandishi Peter Mazinge akiongea mwenyewe na ukuta. Alikuwa ni kama amerukwa na akili. Labda kwa kuwa alikuwa hajaandika siku nyingi au kwa kuwa alikuwa anawaza sana na ndio maana akili zikawa zinafika hapo zilipokuwa zimemfikisha. Sauti za ndege zilikuwa zinasikia kutoka kwenye poli ambalo lilikuwa lipo karibu na nyumba hiyo. Hali ya upepo wenye ubaridi, baridi la kawaida tu, ilikuwa hapo usiku huo. Wakati ambao waziri mkuu Bwana Edward Ngoya na rais aliyekuwa ametolewa madarakani Dr. Dionisi Magobi wakiwa wamekaa kwenye meza moja wakifanya maongezi usiku huo, Bwana Edward Ngoya alikuwa amekuja kumpa taarifa Dr. Dionisi Magobi juu ya maamuzi yake magumu ambayo alikuwa ameyachukua. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nataka ni kuambia kwamba ukae navyo mbali kabisa, usije ukajiharibia maisha yako. Cha kwanza kabisa ni ile eneo linaloitwa Paris. Kwanza nikukumbushe kuwa hapo ulipo wewe sio rais. Wewe ni mkuu wa nchi tu. Sasa fikiria kama marais hawakuweza kuligusa ile eneo, wewe ni nani mpaka unataka kuligusa? Halafu kitu kingine ambacho unatakiwa kufanya katika muda wako wote uliobaki ni kukaa kimya juu ya chochote kinachomhusu mwandishi Peter Mazinge. Chochote utakachosikia kuhusu yeye, basi fumba kinywa chako, na kama utaweza kufumba na macho yake na vidole, ingiza kabisa masikioni mwako usisikie chochote kile. Usikubali mtu yoyote yule akupoteze na kushauri kupambana na hicho kiumbe. Vyombo vyako vya usalama bado havina nguvu hiyo. Niliwahi kusoma kwenye vitabu vyake, amewahi kuwataja watu wawili zaidi hatari sana wanapokuwa wanaamua kufanya mambo chini chini, ni madaktari na waandishi. Aliwaongeza tu madaktari, ila alichotaka watu wafahamu ni kwamba namna mwandishi alivyokuwa ni hatari sana. Nipo hapa leo kwa sababu ya kalamu yake mimi. Fikiria siku ambayo akitumia bastola nini ambacho kinatokea. Narudia tena, mimi nipo hapa. Katumia kalamu na karatasi tu. Je, siku akitumia bastola? Dr. Dionisi Magobi alimwambia waziri mkuu Bwana Edward Ngoya ambaye alimeza mate baada ya kusikia maelekezo yake. Ukimwi hautishi ukielezwa na madhara yake na daktari ambaye amevaa vizuri, ana afya nzuri, anatabasamu pana usoni mwake. Ukimwi unatisha ukielezwa chochote kile na yule ambaye mwili wake tayari ulishadhoofu kutokana na kushambuliwa na virusi hivyo vya ugonjwa wa ukimwi. Anayekueleza kuhusu ugonjwa huo awe na kilo chini ya 30 na kila baada ya maneno mawili awe anatema makohozi mazito kwenye kikopo hivi. Dakika 5 mbele ajisaidie hapo hapo alipokaa wakati akiwa anaendelea kukuelezea hatari za ugonjwa huo. Ni lazima utakumbuka kutumia kinga kila utakapokuwa unashiriki tendo na mtu usiyekuwa na uhakika na afya yake. Kwa nini unamuogopa sana mwanadamu mwenzako kiasi hicho? Tena ni mtu mmoja wa kawaida sana. Nikwambie tu kitu kimoja, mimi ningelikuwa wewe kwanza nisingetoka madarakani. Ningepambana na huyo mpuuzi na angekwenda jela. Hivi unaongea na wewe, umewahi kukutana na huyo George mwenyewe? Umewahi kumuona jinsi alivyo? Umewahi kusikia sauti yake? Yaani mimi pia nitamani iwe hivyo. Lakini siku nilipokutana naye niligundua hakuna namna ambayo naweza nikashindana na mtu wa aina yake. Amiro hiyo ya kukata tamaa sina. Na nitakachofanya kwenye nchi hii kitaandikwa kwenye vitabu vingi sana vya historia. Nitabakia kuwa mkuu wa nchi mwenye maamuzi magumu zaidi kuwahi kutokea. Nitakachomfanya huyo mwandishi George Peter Mazinge pamoja na watu wake wa Paris hawatanisahau. Nataka mtu mmoja tu wa kuweza kunipinga nimuoneshe kwa nini nipo Ikulu pasi na kura ya mwananchi yote yule. Hilo haliwezi kutokea mdogo wangu. Hata kama ungelikuwa rais wa nchi, hilo haliwezi kutokea. Unaongea hivyo kwa sababu hujawahi kabisa kuingia Paris na pia hujawahi kabisa kukutana na mwandishi George Peter Mazinge. Nataka nikapumzike, nikutakie majukumu mema ya kuliongoza taifa letu. Dr. Dionisi Magobi alisoma na kuondoka eneo hilo la bustani ya nyumba hiyo. Waziri mkuu aliondoka bila kuaga. Alikasirishwa sana maneno ya mstaafu huyo.
Alirudi Ikulu na jambo la kwanza kabisa alimwambia katibu wake siku inayofuata anataka kwenda Paris akaonane na wananchi wanaoishi ndani ya eneo hilo. Alitaka wananchi hao wamtambue yeye ndiye kiongozi wao na sio mtu mwingine yote ule. Nini kitamkuta waziri huyo atakapokuwa yuko huko? Je, watu wa Paris watamjibu nini? Maana kwa kiburi nao wajambo wale. Katika sehemu ya 9, msikilizaji, tutakuwa na majibu mengi sana baada ya waziri mkuu kutinga ndani ya mtaa wa Paris. Afu anatisha kwamba atamshikisha adabu Jaji Peter Mazinge kwa sababu haogopagi mtu na hajafundishwa kukata tamaa. Sawa, mimi na wewe msikilizaji yetu macho tuna masikio. Tutamuona huyu jamaa anachoenda kukifanya huko ni kitu gani. Tuishie hapo kwa leo katika sehemu ya 8 na tuendelee katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi tamu itwayo Nihukumiwe Tena msimu wa 3. Au sio bana? Tukutane huko.